Sasa hawakuwahi niambia watoto ndio walichoma nyumba. Sasa mimi nilikuwa najua tu ni nyumba iliungua kimakosa, maybe kitu kama hiyo. Sasa hiyo ndio ilikuja ikafanya mtoto alifura tu mwili kwa sababu hawakumtengeneza. Anasema hiyo moto inakuja kuchoma mwili. So mwili ikakuja ikachomeka ikakuwa brown kama hapo.
Oh.
Sasa mtoto alikufa style nyingine yenye hata si mzuri. Sasa mimi maajabu, akiwa anaenda kwa bafu akasimama. Akaniambia naomba unihug. Nikamuuliza nikuhug? Hapa unajua kuna wamama ni plot.
Mm.
Kuna wamama wamekaa huku hivi. Na wamama akaniambia, si ni bibi yako. Kwani unaogopa nini? Si ni bibi yako amekwambia tu mhug, hakuna kitu mbaya.
Mm.
Mtoto amekuja mbio. Huyu mtoto mdogo akaniambia mama anguka. Sasa mimi nikashindwa mama anguka wapi?
Oh.
Alifika tu akapita mlango yangu tu akasonga mbele kidogo. Tukimweka chini apumue. Akafanya tu mkono hivi na akapindua shingo. So njia rahisi hapa na juu sasa wameshaosha na huyu huku nimedanganywa. Ikabidi tu hakuna njia nyingine. Daktari mwenye alikuwa hapa akaniambia fanya hivi, si mbaya, usione mbaya, chukua body bag.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa singefanya kitu kingine. Sasa wameshatoa, akaniambia na tukirudisha ndani bei ni tofauti sasa.
Mhm.
Na watu wote wamechanga pesa, wanasema hapana, usirudishe ndani.
Yes.
Hata kama ni sanduku usione mbaya, tutafanyia nyumbani.
Mm.
Lakini sasa ikapatikana mtoto ako na majeraha kwa shingo. Sasa hiyo majeraha inaonyesha amenyongwa. Amenyongwa
Mm. Nyongwa.
vidole ya mtu mkubwa tu. Wakapima vidole yangu na hiyo yake ni mrefu, si yangu. Walikuwa wanafikiria maybe ni mimi.
Okay.
Unajua serikali ni serikali tu.
Yes, yes.
Wakalikeuka tu hapo, wakaniweka tu hapo, kaa chini, nikakaa. Rifaro sasa, nimeitiwa wale mapolisi wa rifaro. Iko mmoja akaambia hao watu, huyu jamaa hajui hii kifo hii. Ana habari.
Only on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Talk It All with the one and only Lydia Kamano. And if you have not subscribed to this amazing YouTube channel, please do us the honors, subscribe, like, comment, tell a friend to tell a friend about this new YouTube channel in town called Talk It All. And in this beautiful channel, we bring you stories, stories that inspire you, and we believe even today's story will do inspire you. So without any further ado, allow me to invite my guests in studio. Karibu sana.
Thank you.
Maybe unaweza tuambia what is your name, umetoka wapi? Yes.
Okay. Majina yangu naitwa Augustine Useka ama ya tatu ni Likabo. Nimetokea Kakamega County. Nimezaliwa kwa familia ya watoto 8 na mimi ndio first born.
Wow.
Yeah.
Ehe.
So nimefurahi, umeniita huku, umeniinvite. So at least naona fahari.
Amen.
Yeah, so ni hivyo.
Yes. Sasa tuelezee growing up ilikuwaje? Baba na mama, are you brought up in a family that is one?
Okay. Yeah, hapo kitoka hapo kulikuwa na challenge, na challenge ilikuwa ni watu waliachana mapema.
Baba na mama?
Yeah, waliachana mapema na I think ilikuwa mwaka moja na kitu wakiachana. So nimeishi tu na shosh na babu wa kuzaa mama kwa muda, alafu nikatoka huko ndo nikarudi sasa pande ya kwetu.
Oh, kwa baba sasa.
Sasa kwa baba. Hiyo ni 1994.
Okay.
Yeah, wakati nilitoka Bungoma County. Nilikuwa Bungoma County, mahali inaitwa Vinyenya.
Vinyenya.
Yeah, Vinyenya.
Yes.
Ukienda njia ya Pirikitia.
Okay.
Yeah. Huko ndio nilikuwa naishi. So kufika huku nyumbani, kawaida maisha ilibadilika. Unaelewa, mtu mmoja akikuja akose kwa familia, obvious kuna kuanga na changamoto. Na changamoto ilikuwa mingi, hasa upande wa masomo
Okay. Oh, your primary school life.
ya primary school hiyo sikufanya yote, ingawaje nilimaliza ndio, lakini sikuendelea vile nilikuwa nataka, kwa sababu nakumbuka vizuri nilipita
Wow.
pass mark nilipita. In fact niliitwa shule nne, ingawaje zilikuwa za district. Unajua kuna kuwa na district, provincial alafu national schools.
Yes.
So mi nilikuwa nimeitwa kwa districts, mojawapo ilikuwa Luanda High School iko Kakamega, Lugala High School iko Kakamega, alafu Sheywe iko karibu na Kakamega Town.
Oh, wow.
So hizo ndio shule nilikuwa nimeitwa, lakini sikufanikiwa kwenda kwa sababu ya fee.
Okay.
Alafu pia msimamo yenye ilikuwa pale haikuwa mzuri. So sikuwa na mtu mwenye ananisimamia ndio at least hata kama ni bursary nipate niende pale ndio niendelee.
Okay.
Na huwa inaniuma mpaka wa leo kwa sababu si yani malengo yangu ikuenda vile nilikuwa nahitaji.
Oh. Okay.
Maybe ningekuwa mtu mwingine tofauti kwa sasa.
Mungu alitaka hivyo. Mungu alitaka ikuwe hivyo.
Yeah.
Sasa high school
High school sikuenda, nilifika tu class 8.
hukuenda?
Yeah, na ikafika hapo ndio mwisho. In fact hata nikatoka nyumbani.
Okay. Oh, pole.
Yeah, nilitoka nyumbani kwa ile hasira tu, sikuenda shule. Najaribu kuuliza wananipeleka hivi na hivi, nikaachana tu.
Sasa ukaacha ukaenda wapi?
Nilienda tu shughuli za kutafuta vile nitakaa, kwa sababu mara ya kwanza nilikimbilia kwa auntie.
Kama gani?
So nikiwa kwa auntie huko nikaanza kujifunza kazi polepole, kwa sababu wakati huo nilikuwa kijana mdogo.
Oh. Oh.
So nikaanza kujifanyisha kazi polepole, kama for example ya ukulima najua yote. Naweza manage kufanya ukulima peke yangu bila kufunzwa. Ni vitu mingi tu nilijifunza pale, licha ya kuwa wazazi wakuwa wote, lakini unapata nilijifunza vitu mingi hapo ambayo inafanya hata wa leo ninakaa bila stress, ingawaje si kwamba niko na kitu kubwa, lakini naweza fanya kitu at least ya kujikeep busy.
Oh. Yes.
Yeah. So hivyo ndio ilienda. So nikiwa kule niliendelea na maisha yangu tu, nyumbani siendi, hata sitaki kuwaona kwa sababu nilikuwa nimekasirika, nafikiria saa hii wa kwanza ile watoto wenye tulikuwa nao sasa wamefanya high form 4,
Oh, washamaliza shule.
wamemaliza sasa, wanaitwa kwenda ma universities. So hiyo kitu iliniuma. Hiyo ni kitu 20 28.
Wa?
Yeah, 28, kwa sababu watu wenye si nilifanya 204.
Yeah.
So after miaka 4 wale watu tulikuwa nao sasa wamefanya high school, wamepita, wengine wamefurahia.
Oye.
Imagine sasa ile inauma wale watu tulikuwa nao, na in fact nilikuwanga mtu position mzuri, alafu nilikuwa mtu wa kujituma.
Una aki pole.
So unaona fulani mwenye mlikuwa na yeye akipepea kwa magazeti, unaanza kusema I wish hata mimi ningekuwa pale, lakini sio mbaya. Siwezi sema nilikufa moyo sana, kwa sababu bado niko naendelea, ingawaje hata walienda mbali, lakini wengine tunakutana, huwa tunasalamiana hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa sababu story yako hapa yenye tunaendelea, it's quite a sad story. So ilifika wapi mpaka sasa ukakuja ukaoa?
Yeah. Kuoa, unajua sasa kawaida vijana ukiwa umeingia kwa grupu ingine tofauti kando na baba na mama huko, niseme nilikuwa kama refugee kwa sababu nilikuwa nimetoroka, sikutaka stori zao.
Ehe. Mm.
Sasa huko penye nilienda nilikutana na watu, wale watu wakaniingisha kwa group zingine. By the way, nilienda mpaka nikaharibika.
Mhm.
Niliharibika kabisa.
Unamaanisha nini ukisema uliharibika?
Niliharibika kabisa kwa sababu nilifika mahali nikakuwa paka mlevi.
Oh.
Na nikitoka nyumbani nilikuwa mtu wa kwenda kanisa ama seminars. In fact nilikuwa nimebatizwa full gospel. Lakini ikaenda ikapotelea kwanza, ikaenda kabisa ikaisha.
Wow.
Hii ilikuwa 205.
Mhm.
205 sasa nilikuwa tu mlevi chakari. Unaona? So ile kwa ile ulevi, kutembea na group, mara bangi, sigara, mapombe nini, vitu yote hiyo.
Mhm.
Hayo uhalifu tu, mpiganeko na watu kwa mpira wapi. So obvious inakuwa kama ile kutrend na si ile trending ile mzuri.
Yeah.
So wewe mwenyewe unajiona wewe uko sawa, lakini ukiangalia background ama ukienda kutana na mtu kama tuseme mtu mwenye hakujui vizuri, anakuona tofauti na watu wengine.
Mhm. Mhm.
Sababu saa hiyo nywele imeachilia, wewe unaona uko tu sawa, umeweka macho ine, wewe unaona hiyo macho ine inakusaidia.
Mhm.
Lakini vile niliendelea hivyo ndio nilikuwa naharibu.
Mhm.
So kwa ile hali ya kutembea hiyo nilikutana na mwanadada.
Oh. Kabla ukutane na mwanadada, ni pesa ngapi ushaitumia kwa ulevi mpaka ukajiuliza, ai?
Pesa siwezi hesabu, ilikuwa mingi. In fact ilikuwa nafika mahali paka na regret. Kwa sababu ile pesa upata kidogo hiyo unapata wewe ulikuwa mlevi mpaka asubuhi, sasa unakumbuka kama hauna. Wakati mahitaji imekukapa, hauna hata kitu kwa nyumba.
Oh.
Alafu makosa ni kwamba ulikuwa yani unaishi kwa wenyewe. Unajua hata kama auntie ama mjomba ama whatever, kama mnaishi naye, sometimes unajifunza kutoa.
Mm. Mhm.
At least hata kama ndio wanajiweza, lakini hii yako kidogo yenye uko naye at least unawapea yako kuwaonyesha uko na ile roho ya kusaidiana.
Yeah. Yeah. Na pia unaishi kwa hiyo nyumba.
Lakini yes, vitu kama hiyo sukari, si kwamba upate tu mama analia pale, sukari hakuna, anapigia watu wenye wako mbali, roho unafanya kazi.
Mhm. Na uko hapo.
Sasa vitu kama hii ilikuwa inafika mahali inanisumbua. Ndio, si sema siku anasaidia, lakini ilikuwa inafika mahali kama iko nampea.
Mhm. Yes.
Lakini sana sana unapata ilikuanga ni lazima aulize.
Mhm.
Kwa sababu asipouliza wewe hujui.
Yeah.
Maybe hata huku kunywa hiyo chai asubuhi saa 7 huku kula ulikuwa mlevi, hujui kama watu wanakula.
Mm. Mm.
So ile time unakuja ukisikia njaa unapata tu iko pale, lakini haujui ni nani ameprovide.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa shida.
Mhm.
Niliendelea hivyo almost 10 years. Niliendelea na ulevi 10 years kuanzia 90 nini 205 up to 2015.
Mhm.
Niliendelea hivyo na ulevi. So kwa ile ulevi ile nilifanya vitu mingi. Sana sana matanga usiku.
Mm.
Kutembea. Unaweza toka hata kilomita 10 usiku unafuata tu sauti.
Oh, ya ngoma, ya muziki.
Sauti tu ya radio. Au ya ungenitoa. Saa hiyo sasa akili inasonga tu ni huko. Yaani hata hutaki kujua utakutana na nani, nini utapata kwa njia, wewe unaenda tu. Kwa ile hali changamoto zilikuwa mpigwako kwa njia, mshikiwako na polisi.
Mhm.
Sasa nilikuwa tu mtu yani
Mhm.
ukiona gari tu yoyote mbele usiku lazima uingie kichaka.
Eh?
Kwa sababu hujui ni ya polisi, huwezi jua ni ya nani. So obvious unaingia wapi?
Mhm.
Kichaka. Hiyo gari ikishapita ndio rudi sasa useme tulikuwa tunaenda mahali fulani, mahali fulani ya.
Mali fulani.
Tulikuwa tunaendanga tunakutana paka na maboys wa huko.
Eish.
Sasa unajua kama hamtaelewana ni vita. Na sana sana unapata maybe wao ni wengi, nyinyi mko wachache.
Oh. Mhm. Chache.
Alafu hii grupu yenu unapata ni mtu mmoja tu maybe alileta shida, na kwa ile hali mkajikuta mmeingia kwa hiyo vita bila wewe kutarajia, kwa sababu mnakuja tu mnaanza kusanywa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Shida ni nini? Kitambo situke mmetandikwa ama mnachapana hapo. So hiyo ndio ilikuwanga maisha.
Okay.
So siwezi sema ilikuwa maisha mazuri, ilikuwa maisha mbaya ndio, lakini kazi, hata kama wewe ni mlevi na mtu anajua wewe ni mchapa kazi, alikuwa anakuita tu.
Pole. Mhm. Oh. Lakini hata ukilipwa hizo pesa, si unakunywa tu.
Pato ni pombe.
Oh.
Ilikuwanga tu sigara, bangi, vitu mbili. Pombe si sana, sigara, bangi.
Mm.
Unajua sigara kuacha ni ngumu.
Ni ngumu.
Nimaienda mpaka kuna mtu wale watu wa kienyeji.
Mm.
Unaenda mpaka sasa unataka kutafuta dawa ya kuacha kitu kama sigara.
Yeah.
Kwa sababu si ati unapenda. Lakini unang'ang'ana mpaka unafika mahali umefika kwa ukuta kabisa, lakini unapata sasa ni ngumu kuacha.
Mhm.
Hata wakati tu umekaa hapa tu vile tumekaa hivi nisikie tu harufu, mtu amepita huko kwa mlango, nitakuacha hapo mpaka nikimbie juu sina.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwanga shida ya kulewa.
Oh.
Ama unapata boy amekuja anakuambia mimi niko sawa, tuende.
Lakini mhm. Tuende.
Sasa wewe unafuata tu mtu, umekaribia na nini tu mfuko ya mtu.
Ya.
So hiyo maisha ilikuwa mbaya.
Most of the time huwa ninasikia wakati umekuwa addicted na ulevi, kuwa mwizi ni rahisi.
Ndio, kukuwa mwizi ni rahisi, lakini mimi hapo kwa wizi kidogo hapana.
Okay.
Kwa sababu one, ile maisha nilikuwa naishi hapo kwa Andi, walikuwa watu wanajiweza.
Mm. Oh.
So kando na kukua kwamba haikukua vizuri, lakini huwezi kosa.
Mm-hmm. Okay.
Hawezi kuachilia juu anajua tena namshukuru sana kwa sababu alinichunga sana.
Oh, wow.
Sababu inafika mahali anakuja paka anawatoa kwa vita. Unashika vita na vijana, anatokea huko anaitwa.
Oh.
Sasa walikuwa wanamsikia. Vita, nilikuwa napenda sana vita by the way. So naona anafika anaambiwa kuja uone anti yako ni kama watapigana na fulani.
Mm-hmm.
Na unajua sasa huko si kwetu. So unapata kuna wale wenye wanataka kutake advantage.
Mm-hmm.
Ukipata dada yako ama ndugu yako anapigana na mtu mwenye si wa hiyo area, obviously mnamvamia.
Mm-hmm. Aha.
So ilikuanga unless nifahamiwe ama mimi nitafaulu kuwapi. Sasa hiyo ndio ilikuanga maisha, kupigana na kusurvive.
Eh. Eh.
Kurukaruka huku, ukiona polisi haya usiku ni mambio tu, lakini hiyo maisha hutaki kuacha.
Eh.
Ni ngumu, lakini unaona bado ni mzuri juu ya vitu ya kujiweka.
Ni mzuri. Ukakuja kupata msichana lini sasa?
Sasa hiyo hali ya kukaa na kusunguka huku na huku, kutana na msichana fulani alikuwa anaitwa Elizabeth.
Mm.
So Elizabeth alikuwa mtoto wa, wakati alikuwa shule, tulianza akiwa shule.
Oh.
Akiwa shule standard 7.
Ah.
Yeah, standard 7.
Huku unaogopa? So ni underage?
Ndio ni underage, lakini hata mimi wakati huo nilikuwa almost 20.
Okay.
So haikukuwa.
Oh, kwa above 18.
So tukaendelea hivyo, lakini sikumwendea vile mbio.
Eh? Okay.
Ilikuwa tulianza tu urafiki nini. Akikuja huko kitambo pale nione mama anahangaika pale nampea. So tukaendanga hivyo, ingawa hakufanikiwa kumaliza.
Uh-huh.
Ni wale watu unapata amerepeat darasa mpaka sasa akafika mahali akaboeka.
Oh.
Sasa anafika mahali anaambia mama, mimi siendi tena.
Oh.
So ni hivyo ndio ilikuwa alifika standard 7 na akakataa.
Ilikuwa. Mm-hmm.
Akasema sasa siendi tena.
Eh.
Nimekuwa mkubwa, watu wananicheka juu alirepeat zaidi.
Wananicheka.
Ni kama alikuwa ile kichwa ile inakuanga kichwa ngumu ieleweki.
Oh.
Yaani si ati yeye hapendi, lakini kuna kuanga na ile kuna ile kichwa ngumu, yani hata mtu akuambie kitu ushiki.
Aki usinifanye nicheke aki.
Si unajua kuna wale watu hata niko na siwezi jua, lakini aliniambia kuanzia class 4 alikuwa amerepeat almost 7 times akikujanga mpaka sasa inafika mahali wamboost na class na teacher.
Mm. Alirepeat class 7 mara ngapi? Mm.
So hapo ndio akafika mahali akaacha.
Oh.
Sasa ile kuacha akaingia pande yangu.
Mm-hmm.
So kuingia pande yangu ikabidi sasa tutakaa tu, kwa sababu sasa si ameacha shule.
Oh. Okay. Yes.
Sasa wazazi walikuwa wanajua kati ya wale wazazi wake na penye nilikuwa naishi, so alikuwa anajua.
Oh. Na wazazi wa. Yes.
Tulikaa muda mrefu almost 3 years tukichumbiana tu.
Mm-hmm. Oh.
So by tukuje sasa kuwa serious, alikuwa almost 19 na 19.
19. Wow.
So tulikaa na yeye pale, hata mtoto wa kwanza alipatikana tukiwa pale tu hapo kwao.
Oh, Mungu akawasaidia mkapata first born.
First born ilikuwa 207.
Ilikuwaje sasa? 27.
207 ile harakati tu, unajua ile mtu anakuambia huu, mimi naogopa hii, naogopa hii, alafu anafika mahali anajipeana.
Mhm. Mhm.
So wakati amejipeana, na sisi pia upande wangu, elewa, number one, mimi ni mlevi, licha ya kuwa nilikuwa naenda pale paka na sigara, lakini alinipenda hivyo hivyo tu.
Oh. Mm.
So unapata ile hali ya kujipeana kidogo, utasema sasa ndio nimekubali tufanye ile mahusiano sasa, tuchumbiane.
Mm. Mm. Mkuwe serious.
Yeah, sasa tukaanzia pale, ngoje kwenda sana. So ile tu kujaribu kidogo, akapata mimba.
Mm. Okay.
Kupata mimba ni hapo
Na ujauzito wake ulikuwa aje?
ni
Pregnancy journey yake.
haikuwa mbaya, lakini obvious kawaida inakuanga na shida, kwa sababu pia yeye mahali penye alikuwa anaishi haikuwa kwa real, alikuwa na step father.
Mm. Mm. Oh.
So tukawa tumekutana, mimi ni step mother na yeye ako na step father, lakini sasa yeye alikuwa sawa juu mzazi hakuwa na shida.
Oh. Stepfather. Okay.
So huyo mzazi akaniita akaniambia, fanya hivi, nimesikia story, wewe ufanye hivi, wewe ni rafiki yangu, wewe kama utakubali hii maneno ikifanyika alafu itakuwa sawa, ukichukua mali yako sitakuwa na shida na wewe, Lakini ukinitoroka nitakutafuta.
Mhm. Mhm.
So nikamwambia na juu mimi nimeshaharibu, mimi nitakubali.
Takutafuta. Takubali.
Na ikawa ni hivyo. So tukaanzia tu hapo, yani nilianza ndoa bila kujipanga. Hiyo 27, kwa sababu wakati alizaa tu pap, hata penye nilikuwa nimeenda kazi pia nikawa nimeharibu, nilipatikana na bangi usiku kwa nyumba nimekaa.
Oh.
Mama tajiri akaingia akaniuliza, kumbe unavutanga hivi vitu utaharibu watoto. Hiyo ripoti ikaendea tajiri.
Watoto.
Tajiri akaniambia sasa hapo kidogo ni ngumu.
Ukatolewa.
Yaani ilikuwa so ile hali kutoka hapo kaenda nyumbani, vile amejifungua nikaambiwa sasa hatutaki tena maneno mingi, wewe sasa jipange, lazima ujue kuchunga mtu.
Oh.
Sasa hapo ndio nikaanza kuchukumika. Hapo unajua sasa hakuna stima nyumbani, hakuna sijui nini. Shida ilikuwa tu mafuta taa, sabuni. Hiyo wakati ilikuwa wakati wa nepi.
Ati daipa.
Hakuna mambo ya nepi. Sasa nikanunua nunua, nikaanzia pale. Ilikuwa ngumu hata karibu nimtoroke. Ilikuwa ngumu kwanza tu, ilikuwa very hard. Yaani niliona miaka 10. Kwa hiyo muda tu kitambo mtoto afike miaka 3 4. Yaani nilikuwa nime sweat. Alafu kumbuka sasa huko nimeacha ile huko penye nilikuwa, sasa nimeacha huko penye nilikuwa, kurudi nyumbani sasa ni tofauti. Huko sasa lazima uende kwa mtu.
Ehe.
Nakumbuka wakati ilikuwanga 70 70 per day.
Oh.
So lakini hiyo 70 ungenunua unga, ununue sukari, kila kitu juu maisha ilikuwa wakati hiyo chini.
Wow.
Hiyo ni 207.
Sasa huyu ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa pili ama hamkujaribu?
Mtoto wa pili hapo tu. Mtoto wa pili alipatikana hapo nyumbani, ingawaje sasa nilikuwa sasa mtu wa mtatu. Unafanya kwa tajiri fulani pale mwenye anajulikana na nyumbani, unarudi kwako. So tulikuwa tunaishi hivyo hivyo. So hapo kwa mtoto wa pili hapo ndio shida ilikuja ikatokea, na hapo ndio stress.
Na sasa umeacha ulevi, Augustine?
Bado.
Bado unalewa?
Bado.
Okay.
Lakini si kwa ile mlevi wa kuanguka, lakini tu kawaida mpaka ukunywe ndio ufanye kitu.
Okay.
So hapo nikatoka kidogo nikaenda kazi ya usoja.
Okay.
Nikaingia kazi ya usoja kwa sababu sasa maisha imekuwa. Kuingia kazi ya usoja nilifanya miaka 2.
Okay.
Lakini kwa hiyo miaka 2 nilifanya tu wiki 2 bibi kama ametoka, kwa sababu wakati nilienda kazi ya security kuna shida ilikuja ikatokea pale. Ndugu yangu akakuja, niseme kasi, mtoto wa baba yangu mwingine akakuja pale akaiba simu kwa kasi.
Shida gani?
So ikasemekana mimi namjua.
Unamjua.
So ile hali ya kujitetea wapi na wapi, nikistukia mimi niko wapi? Niko cells huko. Na hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kushikwa.
Ah.
Sikuwahi jua cell inakuanga wapi, nini ifanyika.
Woi, pole.
Nikaenda nikafika huko. Sasa bibi yangu simuoni na nimemwacha na katoto kwa wiki 2. Alafu huyo mwingine pia hako. So ile ndio sasa second point.
Oh, huyu second born sasa.
Nimwacha na wiki 2.
Okay.
So ile kung'ang'ana, kung'ang'ana, nilikaa pale almost 6 months, 6 nini weeks.
Kwa cell. Okay.
Nilikaa pale 6 kwa sababu mwenye simu anataka na mimi sina, na mwenye amechukua sijui penye ameenda, na ni ndugu yangu. Sasa ile kupeleleza ikapatikana kumbe alienda akausia mtu nyumbani kutoka town Kakamega mpaka kwetu nyumbani.
Nyumbani. Wololo.
Sasa mimi huku nahangaika na simu imeuzwa nyumbani. So ilileta shida mpaka wazazi akakongana kongana kwa sababu ya hiyo story. So hapo ndio yeye alitoka na mtoto yake akaishia kwao.
Oh.
Na mimi sasa unajua hapa hawaelewani na mama wa pili huyu. Sasa ikabidi aache nyumba aende nyumbani. Akienda nyumbani akafanikiwa kwenda kazi.
Okay.
Sasa mimi nikitoka ndani ameenda wapi? Ameenda kazi na lakini sikujua ni wapi. So ikaenda hivyo wakati hiyo simu, wewe kuwa na simu wewe ni tajiri.
Hakuwa na simu yenye mnaweza communicate. Okay.
Kwa tu na simu wakati hiyo wewe ni tajiri mwa namba moja. Tena si simu ati kubwa hizi.
Eh.
Wakati hiyo sikuanga Motorola hizi. Hata simu yenye ilinifunga ilikuwa gani? Si Motorola C13. C113. Ndio ilinifunga huko.
Okay. Uh-huh.
Na ni simu yenye ulikuwa unasikia wakati ilikuwa 10,000. Hako kasimu.
Yeah.
So kutoka huko mwezi wa 8 hapo sasa ni 2009.
Yes.
Leo ni 2009. Tumepelekana, tumepelekana sasa tumetoka. Sasa wakati nimetoka ikasemekana huyu mtu alienda nyumbani. Kwenda kufika kwao hayuko. Ameenda kaa. Sasa mimi nikakaa tu. So kwa ile hali kidogo matanga ikatuleta pamoja tena. Matanga ya Alikuwa shosho.
Matanga ya nani? Mm.
Shosho alikufa hiyo mwezi wa 8 hapo ikielekea.
Mhm. Mhm.
Unajua mimi nilishikwa 2008 nyuma huko.
Oh. Yes.
Nikakaa hiyo mawiki hiyo 2009 nikanipata cell.
Mm.
Nilikulia Disemba ndani huko, Januari niko huko hivyo.
Mm.
So ile kutoka mwezi wa 8 sasa, wakati ilifika matanga ikakuja. Sasa ikabidi tu aambiwe utaleta watoto kwa matanga ya nyanya yao.
Mm.
So hapo ndo tukakutana tena.
Mm.
Ametoka kazi na mimi nimetoka from nowhere. Juu hata mimi pia nilikuwa nimeanza kufanya kazi sehemu za Lubao huko.
Mm.
So kukutana, baba akaleta shida, mama yake analeta shida, shosho wake mwingine pale analeta shida, wakajaribu kutuunganisha.
Mhm.
Lakini juu sasa unajua mimi nilikuwa nimekasirika.
Wow. Mm.
Juu yeye alikuja kusikia uongo ya watu kwamba alipatikana na banki, na ilikuwa banki.
Ya watu. Mm.
Ilikuwa ni simu ndio ilinishika nikawekwa ndani.
Mm.
So ile hali kupishana pishana ikabidi wazazi waniambie upende usipende, anabaki hapa. Mimi nikakasirika nikamwachanisha kwa boma. Kasema mtu mwenye alikuwa na nafasi ya kwenda kazi akiumwa 2 weeks alikuwa bado week, mbona asikuja hata kuniona aniulize nini ilifanyika?
Oh. Mm.
Hapo ndio nikakasirika nikasema sasa alienda na
Kweli. Kwa sababu ako na mtoto wa wiki 2 lakini anaenda kazi.
anaenda kazi kwa nini?
Okay.
So hiyo ikanisinya. So nikawa nimewambia mimi sitaki mambo yenyu, si ni wenyu pia, kaeni na yeye pale.
Mhm.
Si mimi nikatoka nikarudi kazi yangu. So huko wakafanya vitu moja mbili tatu. Tajiri mwenye alikuwa ameniandika ni schoolmate, bwana yake ni mwalimu wa high school. So ilibidi waende waishi kwa shule inaitwa Shibuye. Wakati hiyo ilikuwa inajiita Arap Moi Girls.
Mhm.
So walikuwa wanaishi kwa shule. So mimi wameniweka pale nyumbani kwa huyu mwalimu, mimi naishi hapo kama shamba boy.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm. Oh.
So nikitoka hapo naenda kazi zingine, nikirudi pale.
Mm.
So vile walikuja kukutana bibi na huyu tajiri mama, wakafanya plan.
Eh.
Mimi nikitoka kazi ingine mahali nikapata tu bibi yako kwa nyumba na watoto.
Wa
So nikashindwa what happened? Akaniambia mimi sijui, nilibebwa tu nikaletwa, inasemekana wanaleta wasichana kwa nyumba.
kwa nyumba.
Nikamwambia ni sawa vile umefanya, lakini mimi hata walikudanganya.
Eh.
Ilikuwa tu njia maybe
Ukuje kwa ndoa yako.
ukuja hapa. Lakini mimi kidogo nilikuwa nimekasirika, lakini pole nikaishi.
Pole. Tupeleke kwa the story now, the why we are here, kwa sababu naona story ni refu kidogo, lakini ile saa yenye sasa bibi amerudi sasa na ukapata the first challenge ilifanyika vipi?
Okay, so tulikaa muda mrefu kwa sababu tangu tuachane hapo ilikuwa hiyo 2009, tuliachana until 2012.
Yes. Huo ni muda mrefu.
Yeah, kwa sababu sasa mimi nilienda Kitale wa Mwini, kumbe hata yeye amepata kazi Kitale. Sisi wote tunatafutana na hatujuani penye tuko, lakini tuko same town. So tuliishi hivyo until 2012, kuanzia 2009.
Mhm. Yes. Yes.
2012 mimi nilikuja kushtuka tu nimekutana na mtu Langas, Eldoret.
Yes. Wow.
Sasa akakuja kwa mama fulani akaniambia chenye nilikuwa nakuja, nilikuwa nakuambia mtoto anataka kusoma, tufanye aje?
Mhm. Oh. Mhm.
Nikamwambia mimi sina shida, mtoto ni wangu, na kama hujali, kama hujaoleka urudi.
Mhm.
Kwa sababu ile style yenye tuliachana tu kuachana hadi tumekosana, tuliwachanishwa.
Urudi. Mm. Mm.
So tukarudi.
Mkarudiana.
Sasa mimi bila kujua pia bibi naye ako na zake.
Akona oh.
Kumbe hapo penye ako penye ametoka hapo amekuwa na mtu.
Oh.
So kunidanganya tu nimetoka reserve sijui nini, kumbe huyu mtu amemleta town wafanye kazi pamoja, lakini walitoka wapi? Kitale. So ile hali nimemrudisha sasa kwa nyumba.
Oh. Mm. Pole.
Ma messages zikaanza. Ati sasa umeanza kuona huyu mtu ni mzuri kuniliko. Nikashindwa nani anatuma message? Akaniambia hata sijui huyu mtu. Nikanyamaza. Next day nikamwambia sasa si umekuja, ilikuwa tarehe 7 hapo.
Mm.
Vile umekuja umesema umekuja tarehe 7 na leo ni tarehe 10.
Mm.
Obvious wewe ni mgeni Eldoret.
Mhm.
Wewe kae kwa nyumba, mimi nitatafuta ule nikuletee juu uko na watu.
Nilete.
Tafute vile tutaleta watoto.
Mm. Watoto. So bado tu watoto ni wawili.
Bado tu ni wawili hivyo.
Okay.
2012. Kabla hata tuende sana, kesho yake mimi kwenda kazi, nakuja jioni napata hayuko.
Mhm.
Namuuliza, nampigia simu ananiambia kuja stage.
Ai.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi kwenda stage napata ako kazi ya hoteli.
Oh.
Obvious uta react. Number 1, umeniambia umekaa siku mbili, siku tatu town.
Mm. Mhm.
Umeshajua town, umeenda kazi town. Nani alikuonyesha? Akaniambia wewe nilikuwa nimekuja tu kutembea.
Mhm.
Nimekuja tu kuona vile maisha inaenda na nikastukia nimeitwa na huyu hapo sasa jioni hiyo nimeenda kumchukua saa 4.
Mhm. Yes. No mama.
Unajua Langas ukifanya kazi kwa hoteli ni saa 4 ndio utoke.
Mm.
Sasa ikawa challenge mimi sasa nitafanyaje? Nimetoka kazi saa 1.
Mhm.
Nikae mpaka saa 4 nangoja bibi yaku. Ikawa ni ngumu.
Mhm.
So ile time naenda kumleta nikutana na vijana wangapi?
Wawili.
Wawili. Mmoja ni mwenye alimleta na huyu mwingine tena ni rafiki ya huyu, na bado ni kama wanapishania huyu mwanamke.
Eh. Ehe.
Sasa mmoja ako na panga, mwingine ako sijui na nini. Na sasa mimi kwa style ya panga sijui na rungu hutanifundisha.
Eh. Mhm.
Nikaruka haraka nikashika mmoja nikamwambia sasa nawaua. Mniambie nyinyi ni akina nani?
Mm.
Ndio akaniambia huyu mimi nilimtoa mahali fulani tulikuwa naishi kwa Kasimo, yeye akiwa maid na mimi nikiwa house boy.
Mm.
So tulikutania pale na tukapendana.
Oh.
Hata bila amesema sijui nini, alikuwa ananiambianga papa fulani, kumbe ni wewe.
Ah.
So hivyo ndio kulienda.
Mhm.
Ile harakati sijui nini na nini, ikaenda hivi ikabidi nimemsamehe. Kwa sababu sasa utafanya nini?
Mm.
Ako na watoto ni wako na ako na watoto wako wawili.
Mhm. Wawili.
Utamwacha ama sasa utafukuza mwingine mwenye ulikuwa unapenda? Itabidi uache yule ulete huyu.
Na mwenye ako na watoto wako. Mhm.
Lakini hatukukaa bado muda mrefu.
Mhm.
Alifika tu mahali akaanza kusumbua nini, kidogo amepata kazi Nairobi, sasa akaenda, kaniacha hapo.
Mm.
Saa hiyo sasa unajua ameleta watoto wote wawili pale, akaniachia.
Mhm.
First challenge ikakuja hapo 2012 sasa.
Mm.
Ameniachia mtoto, mtoto ni mgonjwa na mimi sijui ugonjwa yake ni gani.
Mtoto alikuwa mgonjwa wapi?
Mtoto alikuwa anafura tu mwili.
Kufura.
Anafura tu paka anaanza kumulika tu kama mandazi. Sasa nikajaribu kumpigia simu, ndio acha kunisumbua.
Oh. Pole.
Unanisumbua na mtoto ya nini? Si ulisema unajua kulea, lea. So tukawa sasa across kabisa. Sasa najaribu niende referral, ananiambia tuone ugonjwa. In fact referral 5 saa hiyo.
Oh, mtoto alikuwa miaka ngapi? 5. Anafura mwili, anaumwa.
Anafura tu mwili. Aumwi, lakini mwili inaendelea tu kufura.
Oi.
Mpaka sasa anakuwa wanasemanga kuenlarge sa nini image.
Eh.
Image imeharibika, yani sasa anakaa tu yani kitu tu.
Oh, Jesus.
Na huwezi tupa, ni mtoto. Jaribu kupeleka wapi?
Mm.
Jaribu kupeleka post, wakakataa. Nikapeleka referral, akanikula 8,000, hakuna. Sasa ile time nasema acha nipeleke mtoto nyumbani usiku.
Mm-hmm.
Kesho yake asubuhi ndio sasa nipeleke mtoto, nimeenda kutengeneza viatu stage. Nasikia nyuma yangu mtoto amekufa. Na alikuwa tu sawa. Sasa nikashindwa mtoto anakujaje? Sasa hiyo unajua ilibidi nimeoa msichana mwingine hapo juu ya watoto wawili, juu mimi nafanya niende kazi.
Ukaoa msichana mwingine akae na watoto.
Akae na hao watoto sasa nitafanyaje?
Mm-hmm.
Mmoja kwa miaka sijui ni 3, mwingine 5. Wanapitania tu. Na hao si
Sasa huyu mwenye alikuwa na fura ni second born ama first?
first born.
First born.
First born.
Pole.
Sasa ikakuja baadaye ndio nikakuja kujua after yeye kukufa. Sasa ndio nikakuja kuambiwa hawa watoto ulisikia wakisema nyumba iliungua nyumbani. Hawa watoto si ati ni mtu aliasha, ni watoto walikuwa wanacheza na kibiriti na wakaasha moto, na kulingana na sheria na tamaduni za huku, watoto ama kitu kama nyumba ikiungua lazima uende ufanye nini? Aidha uende kwa maombi kama wewe ni mtu wa kanisa, kama sivyo uende kwa watu wa madawa kienyeji wa kutengeneza. Sasa walichoma nyumba ya shosho.
Watoto wako? Oh.
Walichoma nyumba kwa ile style ya watoto kama hawa tu, kiacha kwa nyumba, huyo ana kiberiti, candle nini, nyumba ikawachomeka kimistake.
Mm.
Sasa hawakuwahi niambia watoto ndio walichoma nyumba. Sasa mimi nilikuwa najua tu ni nyumba iliungua kimakosa, maybe kitu kama hiyo.
Oh.
Sasa hiyo ndio ilikuja ikafanya mtoto alifura tu mwili kwa sababu hawakumtengeneza. Anasema hiyo moto inakuja kuchoma mwili. So mwili ikakuja ikachomeka akakuwa brown kama hapo.
Oh.
Sasa mtoto alikufa style nyingine yenye hata si mzuri. So saa hiyo nimekufiwa, sina pesa, mahali pa inafanya kazi.
Na mama ya mtoto
Ako Nairobi. Mimi nimeacha.
ulivyomwambia mtoto ame
Walikuja tu matanga, kukuja tu kuzika na watu wake. Lakini sikutaka hata nikaribie kwa sababu kulingana na vile alikuwa ananiongelesha.
Mm.
Hivyo nikasema nimeshapoteza ni hivyo.
Pole.
So nikaendelea hivyo, ingawaje pia huyu mwenye nilikuwa naye pia akaenda hivi hivi akapotelea tu, hata sijui akaendaje mwanamke mwenye.
Huyu mwenye alikuwa na kuchungia watoto.
Yeye naye pia alikuja akapotelea tu town.
Haya.
Kashindwa huyu ameenda wapi?
Eh.
So kando na kusema nilikuwa napenda kukunywa, nilipitia mambo mengi kwa sababu maybe ilikuwa hiyo ulevi ndio ilifanya, siwezi jua, maybe ni bangi ilifanya, sikuelewa. So hapa akanipotelea, nikakaa hivyo.
Sasa uko na huyu mtoto mdogo sasa, second born.
Sasa niko na huyu mtoto mmoja.
Eh.
Huyu mtoto vile ako hivi sasa, ikabidi tu nimekaa naye
Oh.
kwa muda kidogo, ikabidi sasa nimchukue nimpeleke reserve.
Kwa shosho yake wa mama sasa. Juu sasa huyo ndio wanaelewa.
O, kwa saidi ya mama.
Sasa wanaelewana huko. Shida tena ikatokea huko. Oh, huyu mwenye alikufa anamuonekania, wanalishana sijui chakula usiku, vitu mingi, yani nikapitia tu story mingi tu. Sasa nikawa tu sasa hiyo sasa ikawa sasa inaniongeza nikunywe kabisa mpaka sasa nikifikiria natoa stress, kumbe sasa ndio najiongeza. So ikaenda hivyo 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 mpaka 2016.
Mhm.
2016 ikawa sasa ni huyu kijana anaenda shule class 1.
Oh.
Na nilikuwa nimeshampeleka shule, lakini sasa wanataka birth certificate. Kumbe wakati mtoto aliingia hapa class 1 hawakuendelea.
Eh.
Nilikuwa nalipa pesa wanakula. Nalipa pesa wanakula. 2013, 14.
Nani walikuwa nakula?
Si ni mama ya bibi nyumbani.
Oh, shosho yake.
Sasa mimi najua tu mtoto maybe ako class 4.
Mhm.
Sasa iko tu hivyo.
Yes.
Lakini nilikuja kushangaa 2016
Oh.
mtoto inasemekana sasa ndiye anaingia class 1 upya.
Mama hii.
Wanataka certificate.
Yes.
Sasa certificate inatakikana kitambulisho yangu na ya bibi siunganishwe ndio iende fanye nini?
Mhm.
Itengeneze certificate. Aya, nikamwambia, akanipigia akaniambia nataka hizo vitu. Nikamwambia hakuna shida. Mimi niko Eldoret penye ulinia. Na sasa hiyo si yako nyumbani.
Mhm. Mm.
Akakuja. So wakati amekuja nikamwambia mimi wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya kwa nyumba ya hostel, nilikuwa kama caretaker.
Mm. Yeah.
Sasa obvious unaishi pale.
Mhm.
Sasa nikawa sina time. So wakati alikuja, nia ilikuwa tu anakuja kuchukua kitambulisho photocopy yangu aende na. Sasa wakati alikuja akafika, tukawa tumepitana, simu imesimika.
Aende nayo. Mm.
Sasa mimi nilikuwa kwa shughuli zangu, sasa nimeona huyu mtu hakuji.
Mhm.
Ilikuwa saa 11:30, ni saa 12 hapa na mvua imeinama. Sasa nikajua tu hakuji tena.
Huyu hakuji tena. Aha.
Sasa nilikuwa na baisikeli. Mimi nimekanyaga baisikeli naenda town. Nikaona mtu mbele na kikoi hivi ya green.
Mm.
Nikajua tu ni yeye juu namjua. Sasa ile kusimama tena mvua ndio ile inakuja mbio.
Mhm.
Inabidi tena nimchukue nimrudishe wapi? Licha ya kuwa tumekosana, lakini bado kuna watoto yangu na mtoto.
Kwa nyumba. Mhm. Mhm.
Sasa nikamrudisha kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Nikampea hiyo yenye alikuwa anataka na nikampea fare.
Mhm.
Nikamwambia mimi kukaa hapa, wewe utafunga mlango na ufanye nini? Uende.
Mm.
Sasa yeye pia kama mwanamke vile wanasemanga wanawake wanatumianga akili ya sita, akatumia akili yake. Hakuenda.
Akabaki kwa nyumba.
Amekaa tu kwa nyumba sasa chakula iko.
Si anajua wewe ndio mzee wake, baba ya watoto wake.
Basi sasa kwa nyumba. Sasa ako tu.
Aya.
Mimi kwa akili yangu najua mtu alienda, nikakaa huko, ilikuwa Jumapili. Nikakaa Monday, Tuesday, Wednesday. Sasa nguo imechafuka. Inafaa nirudi nibadilishe na siwezi beba juu sina nguo, sina nyumba huko.
Badilisha.
Sasa wakati naingia kwa nyumba napata mtu pata, wewe hukwenda nyumbani? Akaniuliza tu swali ngumu. Akaniuliza hii nyumba haina mwenyewe. Na tangu nikuje sijaona mtu akipisha kwa hii nyumba ati hapa ni kwangu. Sasa wewe uniambie naenda wapi? Sasa wewe fanya hivi, hiyo mambo ya kuniambia mimi naenda nyumbani, mimi siendi.
Mm.
Na kama unataka kuniua, uniua hapa.
Eh.
Sasa hiyo sasa unajua ni 2015.
Mm.
Sasa hiyo unajua nimeacha pombe.
Mm.
Nimeacha bangi.
Oh.
Sasa hiyo sasa nimeokoka. Nimeacha hizi vitu.
Wow. Wow.
Sasa mimi ni mtu wa kanisa.
Wow.
Paka akaniambia, nimesikia wewe ni mwokofu paka washirika wanakujanga kwa hii nyumba. Hiyo nilifanya nikae juu umepatilika. Sasa ile kukataa ati sasa sitaki tena ikawa ni ngumu.
Oh.
Sasa ukitaka kumfukuzia aende, unakumbuka kuna mtoto atakaa ache.
Ngumu. Kuna mtoto. Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inanikula.
Mhm.
So hivyo ndio alikuja akarudi. Hakuna njia nyingine. Juu sasa nilimwachanisha hapo karibu miezi ngapi?
Mbili.
Kwa sababu sasa tumekaa 2012, 13, 14, 15 mpaka 16.
Mm.
Sasa huwezi kimbilia mtu tu kama huyo. Sasa nikamwacha tu.
Mm.
Anakaa tu peke yake kwa hiyo nyumba. Mimi nakuja mchana, naoga, nafanya nini, nakula, anapika, nakula, anafanya nini?
Unaenda?
Mambo na mapenzi kidogo hapo, nisamee.
Hakuna. Aha.
Mpaka sasa ikafika siku akanifuata nyuma polepole.
Mm.
Na sikutaka ajue hata penye naenda. Kwa sababu sasa hatujaelewana kwa akili.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikiwa kanisani mimi nilisikia tu mtu ameingia. Akaingia na akakaa pale. Na kawaida huwezi kataza mtu kuona Mungu wake.
Mm.
Akawa kwa kanisa pale watu wanapiga makelele, makofi, akakaribishwa. Mimi nimenyamaza. Sasa ilibidi yani kwa kushangaa nimeona mtu na anakaribishwa.
Eh.
Mimi nikasema ni sawa. Sasa kukaribishwa akasema mimi ni fulani, maybe nitakuwa mgeni wenu leo tu ama nitakaa.
Italingana na vile mzee atasema, na mzee ndio ule pale.
Mm. Mama yo.
Sasa na watu wenye wamejua mimi nimeokoka juzi, mtu wa pombe nimeacha nini na nini, wakapiga makofi.
Wakashukuru.
Wakasema huyu mtu kama ameokoka na ameleta bibi ni sawa.
Sawa.
Sasa hapo ndio tulianzia.
Mm.
Hiyo 2016 tukakaa tu 16 hiyo.
Mm.
17 mtoto mwingine akapatikana hapo katikati.
Wow.
Sasa huyu kupatikana ikawa sasa ndoa imeanza kufanya nini? Kushika.
Mm.
2017 tukaendelea, tukakaa na yeye tu sasa tumekuwa watu wazuri sasa. Tunakaa tu vizuri.
Mhm. Umebadilika.
Tumebadilika vitu vizuri, inaenda hivyo, kasi inaenda, hata nikakuja nikaacha hiyo kasi ya caretaker. Kwa sababu sasa hii nitaka kuishi huko na tayari niko na watu kwa nyumba.
Ah. Mm. Kwa nyumba.
Hata mtoto ameletwa mwingine tena sasa amepatikana. Sasa nikaachana na hiyo. Sasa nikawa tu naenda kasi ya mchana narudi.
Mm. Wow.
Naenda tu kusimama nikirudi, kulala. So tukakaa 16, 17, 18, 19, 20.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika 20 hapo alikuwa na mjamzito ingine.
Mhm. Wow.
Sasa walikuwa mapacha. Sasa ilikuwa mimba ya mapacha.
Wow.
Sasa hapo ndio shida ilikuja ikaanzia. Sasa
Shida gani?
yeye mwenyewe hata mimi sikujua ako na mapacha, mimba ya mapacha. Si tulijua tu ni mimba ya kawaida.
Mhm.
So ile hali ya kuchelewa chelewa hiyo
Hamkuwa mnaenda scan?
alikuwa anaenda, lakini si unajua sasa ilipita muda.
Okay.
Sasa ile kupita muda juu ni wawili.
Mhm.
Sasa pata karibu ya siku 4 hivi.
Oh.
Sasa yeye akawa na wasiwasi, na kawaida ya wamama mpaka wakuwekwa na wengine wa kuwashauri. Sasa mimi nikiwa nimeenda kanisa Jumapili, juu nilikuwa natoka 5 naenda ile ya asubuhi, ndio saa zingine naenda tu hivyo paka mchana, juu nilikuwa natoka kama nimejipanga.
Mm.
Hata mambo na chai nilikuwa nakuja kunywa kwa nyumba baadaye. Sasa mimi nikiwa nimeenda kasi nini kanisa, nikasikia nabii akisema ati nimuombee
Oh. Mhm. Mhm. Mama fulani.
mama fulani ni mgonjwa.
Na huyo mama fulani ni bibi yako?
Sasa bibi yangu, na mimi sijui, juu mimi najua ndio si mgonjwa.
Oh.
Mimi kwa akili yangu nikasema huenda amejifungua, huenda amechukuliwa kwa ameenda akajifungua, ni ugonjwa mzuri, ni ugonjwa mzuri, sikujua.
Mm. Mhm. Mm.
Saa hiyo haraka haraka tukamaliza kanisa, si mimi nikarudi nyumbani.
Ehe.
Sasa kwanza nilichelewa, nitoka huko kitu saa 9.
Mhm.
Nikasema wacha niende mwenye nione mwenye walisema ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Kufika nikapata amelala pale kwa kiti. Sasa vitu ikaanza kuchange, nikashindwa nini inaendelea.
Mhm.
Amepika vitu karibu mara 4. Kuna ugali, kuna wali, kuna uji ya wimbi, kuna chai, kuna viazi vitamu.
Oh.
Nikamuuliza hii vitu yote kwa nini? Akaniambia mimi nimekupikia tu juu wewe unatokanga asubuhi bila kukunywa chai.
Bila kukula.
Sasa chenye wewe utaona ni mzuri wewe ukule, chenye kitapaki apata watoto wako tu tutakula pamoja.
Mm. Ukule.
Mimi nikaona ni sawa. Lakini akaanza kuniambia vitu yenye aniambiangi.
Mm.
Akaniambia naomba uniende unichotee kwa maji leo. Nikashindwa kukuchotea maji. Nikaanza kujishuku. Amekuwa na watoto akizaa peke yake, lakini hajawahi niambia nimpepee maji. Kumbe ndaje?
Alikuwa anajibebea maji mwenyewe?
Yaani ile si unajua mtu akiwa for example akiwa na mtoto, si kuna ile watu maybe wa kwao dada yake atakuja amalize kama mwezi ama wiki mbili, alafu akishakuwa nafuu inakuwa ni hivyo.
Mm. Yes. Mhm. Mhm.
Lakini mimi kusema nimemchotea maji maybe siku moja tu ama mbili.
Mm. Mhm.
Sasa nikapata ananiambia nichotee maji nipeleke kwa pa. Sasa ilikuwa kubwa.
Kwa bafu. Oh.
Imeisha miezi 9 tayari imeisha.
Oh, alipitisha masiku.
Amepitisha. Sasa chenye sikujua ni kwamba kuna mahali ameenda, amepewa dawa na amekunywa.
Mhm.
Na mimi sijui. Sina habari. Sasa ati sasa dawa ya kienyeji, ati sasa ndio sijui watoto wa sijui sukume watoto haraka wafanye nini?
Hii ilikuwa dawa ya nini? Ama ya kienyeji? Watoke.
Watoke. Na sisi tulikuwa tumeelewana na yeye Monday asubuhi tunaenda wapi?
Tunaenda tu hospitali.
Tunaenda tu hospitali, hata kama ni maji waweke hiyo style ikuwe haraka.
Mhm. Iko haraka.
Sasa mimi nikajua tu Monday mimi napeleka mtu wapi? Hospitali.
Hospitali.
Najua kwa anaumwa.
Mhm.
Jua alimwambia alienda hospitali kaambiwa ile style utasikia tu unaumwa wewe tuko tu hakuna haja mlazwe hapa muda mrefu hata wiki mzima upeleke pesa mingi.
Kuja. Mhm.
Sasa ni hivyo.
Pesa mingi.
Sasa mimi maajabu, akiwa anaenda kwa bafu akasimama. Akaniambia naomba unihug. Nikamuuliza nikuhug? Hapa unajua kuna wamama ni plot.
Mhm.
Kuna wamama wamekaa huku hivi. Wamama akaniambia si ni bibi yako.
Kwani unaogopa nini? Si ni bibi yako amekwambia tu mahaka, hakuna kitu mbaya. Nikawa sasa akili yangu ikapotea, nikasema hapana, kuna kitu haiendi vizuri. Nikapigia ule mama nabii yule, nikamwambia huku kwangu naona ni kama siku nzuri. Akawa ako kwa njia anakuja. Alikuwa ameenda sijui chama. Sasa kwa ile hali nikampepea maji. Kufika hapo kijana akakuja akaninyang'anya, akaniambia hapana, mimi naweza kubeba hii maji. Wakati alikuwa 13 years. Akabeba maji akapeleka. Taka kidogo nikasema wacha nikae chini, hata chakula amepika kwa hii nyumba mingi lakini sijatumia hata mo.
Hata moja.
Sasa ile kuchota tu chai ni mwake hivi kwa kikombe. Mtoto amekuja mbio. Huyu mtoto mdogo akaniambia mama anguka. Sasa mimi nikashindwa mama anguka wapi?
Oh.
Nikasema nika assume. Kidogo kijana mkubwa akakuja ati nini baba, itabidi umefanya nini? Utaenda kuona mama, tunasikia ameanguka, tunasikia puku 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 huko.
Kwa bafu. Na bafu ilikuwa nje.
Mimi kuenda ilikuwa nje.
Okay.
Sasa si tukakimbia, mimi nikakimbia pupu kwenda kufika hapo, ile picha niliona chai nitoka. Ile picha tu niliona mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Yaani ilinisumbua.
Uliona nini?
Mtoto ya wenyewe vile unajua alienda na leso. So bila alitoa tu hiyo leso, sijui alijaribu kuinama na alikuwa na pressure. Sasa sijui vile alienda, ile dawa alikuwa amekunywa ilimzidi ama ni pressure ilipanda, I don't know. Sisi jua ama sisi sema alikufa style gani. Lakini hivyo ndio alianguka tu hapo akaangukia tumbo, na hiyo tumbo vile ilikuwa kubwa, na hiyo ndio ilisababisha mauti yake. Hivyo tu. Sasa ile kung'ang'ana kumtoa hapo nimeshindwa, ni mzito. Hawezi, alafu alikuwa mnene. Sasa nikasema uoga itoki. Nikaenda nikaita landlord, ndiye yako sasa, watu wengine wameenda kazi, wengine wameenda makanisa. Sasa landlord na bibi yake na mimi. Kidogo huyu mama nabii akafika. So tukawa tunang'ang'ana juu ni mzito, alafu space ni kama hii kitu na hapa. Huwezi ambia mtu kwa nini umefanya hivi. Ni kwake. Fence ika hapa, kuna mboga. Alafu fence hii ingine ni ya huku kwa jirani. Sasa mnapita hapa, pafu ndio hiyo, choo iko pale. So watu kama ine kubeba huku na huku ndio mpite hapa kwa hii space ni kidogo. So mnaenda kidogo, mnaweka chini, mnaenda kidogo. Alifika tu akapita mlango yangu tu akasonga mbele kidogo. Tukimweka chini apumue. Akafanya tu mkono hivi na akapindua shingo. Sasa mimi kwa akili yangu nikajua huyu ama amesirai, kama sio kusirai amekufa. Na huyo mama akanifanyia hivi. Nikanyamaza tu. Kumbuka tuko kwa ploti ya wenyewe. Usijaribu kulia hapa. Nikamwambia sasa nalia kwa nini? Kwa nini imefanyika? Akaniambia hakuna. Tukatoka hapo. Sasa tunaita lokari imefika. Tukabeba hivyo. Kwa akili yangu mimi nikajua tu huyu kama siku kufa amesirai. Tukaweka kwa gari. Kufika huko tena akaniambia enda ulete sasa referral mothers and baby. Akaniambia sasa enda ulete kitambulisho yake na kadi ya kliniki, ya alikuwa anaenda kliniki.
Yes.
Nikatoka. Huyo mtu wa gari akanirudisha. In fact nakumbuka alinilipisha 600. Nikiwa hapo nikapigiwa simu ati wanasema hata hiyo vitu haina maana.
Haina maana.
Akili ikagonga haraka. Huyu mtu ni kama alikufia hapa. Lakini hatukuwa sure. Wakaniambia wewe kuja tu. Unajua inaelekea
Na ukimchukua kwa bafu, alikuwa kwa joto, alikuwa na kaja, alikuwa na bleed.
sasa unajua ndio alikuwa na bleed kwanza. In fact damu ilikuwa inamwagika kutoka kwa mdomo. Ni sawa na maji yenye inapupuchika kutoka kwa shimo fulani. Damu ilikuwa mingi, alafu ilikuwa ile blackish, iko na pofu juu. So nikaambiwa na watu pofu kwa damu inaonyesha huyo mtu alikula sumu, kama si hivyo ni pressure ilipanda akapasuka roho. Vitu ngapi? Vitu mbili.
Vitu mbili.
Sasa mimi akili yangu hata hii kusema tu sijui hiyo dawa maybe ameweka sumu ikamuua. Sababu wengine walikuwa wanasema hiyo dawa ndio imefanya nini?
Oh.
Imemuua. Wengine wanasema anajua anakuwa na pressure, huenda alianguka roho ikapasuka na ange survive. Sasa hivyo ndio tulimpoteza hivyo.
Sasa wakati wali break the news ukiwa referral kwamba umepoteza bibi yako, ulihisi vipi?
Number one, unajua niliisha nguvu juu ni vitu nilikuwa nimepitia ya kwanza kijana wangu akikufa, lakini sasa hii imekuwa tofauti kwa sababu sasa yani ni kama maisha kwanza upya, kwa sababu ni kitu yani haijawahi fanyika. Number one, ile jina tu mjane ikakuja kwa akili, alafu nikaanza kuimagine vile huwa wanaaccuseiwa na watu hata kama hakuna makosa amefanya, hata ukipita tu karibu nasikia alikuwa anataka pipi yangu sijui nini, vitu kama sasa. Hiyo vitu ikawa inanisumbua kwa akili.
Sasa nikasumbuka kabisa, ilinisumbua almost miezi kadhaa.
Na watoto wako mapacha walisurvive?
Walikufa naye. Mmoja alikuwa amekatika shingo, amepondeka kichwa, mwingine akakatika huku.
Pole.
Sasa hawange survive. Sasa hata tukipeleka nyumbani, mmoja alikuwa kwa kitanda pande hii, mwingine pande hii, alafu yeye mwenyewe katikati.
Pole. Oi, pole.
So ile hali pesa hakuna. Alafu sasa tena mahali penye nafanya kazi huko akani disappoint.
Mm. Mm.
Mwenye alikuwa ameniahidi gari, gari hakuna. Sasa unapata pesa yenye ilikuwa ya sanduku nimetoa nirudishe kwa gari 18,000.
Mm.
So njia rahisi hapa na juu sasa wameshaosha na huyu huku nimedanganywa. Ikabidi tu hakuna njia nyingine. Daktari mwenye alikuwa hapa akaniambia fanya hivi, si mbaya, usione mbaya, chukua body bag.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa singefanya kitu kingine. Sasa wameshatoa, akaniambia na tukirudisha ndani bei ni tofauti sasa.
Mhm.
Na watu wote wamechanga pesa, wanasema hapana, usirudishe ndani.
Yes.
Hata kama ni sanduku usione mbaya, tutafanyia nyumbani.
Mm.
So tulitoka hapo na gari na body bag.
Mm.
Tumemfunika, unajua ni wakati wa corona. Sasa mahali penye tunaenda, landlord amenikeuka.
Mhm.
Akaniambia ukishukisha tu mwili hapo naita polisi.
Oh,
Usijaribu, tujajui nini muua. Na yeye ndiye amenisaidia paka kubeba, amenisaidia paka kukimbia rifaro, sijui wapi, tuko naye kwa malaini, lakini alifika nyumbani akanikeuka kabisa, akaniambia usijaribu, nitakuweka ndani.
imagine.
Watu wanalia tu kwa wanataka kuona mwenzao alikuwa anauza nyanya, vitunguu hapo stage. Wenzake wanataka kumuona wapi?
Akakataa.
Hawakumuona. Tena tumesunda chini ya nini? Juu huwezi mweka juu.
Mm.
Tumesunda chini ya viketi hapo katikati ya Nissan. Sasa ako tu pale.
Na watoto.
Haya kufika sasa si unajua tu kufanya operation hapa.
Mm.
Hakuna pesa. Tulienda kufanyia wapi? Ya nyumbani.
Oh, so mulimbeba kama ako na mimba.
Hivyo tu, hivyo tu. Sasa hatuku kwa sababu postmortem wanataka 14K. Referral yenyewe moja ile wanataka 8,000. Gari inataka 18K.
Ai.
Sanduku inataka almost 18K tena.
Hiyo ni around 68 something.
Pesa mingi tu. Na saa hiyo sasa ni kitu imefanyika tu haraka na sina mtu wa kunisaidia.
Haraka.
Wale watu nafanya nao kazi, mtu anakutolea shilingi 300, mwingine 500, unashinda.
Na kanisa iko wapi?
Kanisa ndio tulikuwa tunachanga nao.
Okay.
Kanisa ndio tulikuwa tunachanga nao hiyo pesa.
Mhm.
Nao ndio walikuwa wananisaidia saidia. Sasa ikawa hakuna njia nyingine.
Mhm.
So tukabeba hivyo, tukifika nyumbani huko na hiyo body bag ndio tena tukaanza kuarrange. Sasa tuite tu daktari kutoka kwa hospitali fulani.
Oh.
Sasa ikawa vizuri, kulikuwa na classmate wangu mmoja akakuja, alikuwa anaitwa Mburu.
Mhm. Mm.
Yeye akaniambia mimi wewe ni rafiki yangu, siwezi sema sasa nikuja hapa nikwambie leta 10,000 sijui nini, wewe tafuta 1500 nipe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata ingekuwa rahisi ningeacha, lakini kwa sababu ni vitu ya mtu mwenye tuna deal na mtu mwenye amekufa, itabidi tu nipe chenye kiko.
Mm. Mm.
Tukamtafutia 50 na akafanya upasuaji, ndio hao watoto wakaone kwa boma.
Alifanyiwa upasuaji kwa nyumba.
Kwa sababu sasa hakuna pesa. Na tuko na idhini ya referral kubeba maiti, kwa sababu sasa niko na kila kitu.
Mm. Mm.
Sasa tukafanya hivyo, hiyo maneno ikaenda hivyo lakini sikupaki poa kwa sababu kwetu nyumbani
Pole. Kaisha. Na mulizika wapi? Kwenu. Familia ya bibi ilikubali?
ilikubali, lakini kawaida changamoto ilikuwa, si unajua mambo na mahari ilikuwa imeisha, vitu kama hizo.
Mahari. Mhm.
So wakawa na demand achukuliwe tu apelekwe kwao.
Mm.
So tukawa kuna ile makabiliano kati ya baba na wao.
Mhm.
Mimi sasa najua siwezi ingilia, nimewekwa kando, nikaambia usijaribu na hii hasira yako siende huko.
Mm. Kabisa. Mhm.
Sasa mimi nimekaa kando tu.
Mhm.
So walifaulu, tukasika pale yani, alafu pia hatuna ile good relationship na wao, kwa sababu walifika mahali wakaanza kuongea mbaya, oh, mbona mtu yetu ndiye amekufa, wenyu wamebaki.
Mhm.
Sasa ikawa ni kama kiraji.
Mm.
Na huyo mama alifika mahali mpaka nasikia siku hizi alitoka penye alikuwa ameoleka juu huyo msemo mwenye alikuwa ni alikufanga. Akatoka hapa akarudi kwa watoto wake wakubwa. Sasa hata ile kukuja kumuona, tukuja tudili na yeye vizuri vile inafaa, tumpee kitu yenye ilikuwa imebaki, hakuna. Namba ya simu alibadilisha.
Mm.
So tukawa tu tumebaki hivyo vile tuko.
Oh. Sasa ulibaki na watoto wangapi?
So nilibaki na hao watoto wawili Huyo wa 13 years sasa ako 17.
Watoto wawili.
Na huyo wa miaka 4 sasa alikuwa na miaka 2 wakati hiyo. Nikakaa na yeye mpaka 2021. Hiyo 2021 hiyo alikuwa na miaka 2 na. Sasa hiyo 2021 alikuwa amefika mahali kama miaka 4 na nusu hapo.
How was it to raise children as a single father now?
Ni ngumu kwa sababu sasa ilibidi sasa kila kitu ni mfuko. Sasa kulitokea tu ghafla mama mwingine sasa ndiye alikuwa anachunga huyo mtoto kwa sababu huyu mwingine anafaa aende shule. Huwezi muweka achunge mtoto na yeye anaenda shule, utashikwa. So yeye akienda shule wanabaki na mama fulani pale. So ilikuja ikahappen siku moja nikiwa kazini, nilikuwa nalipanga 100 kila siku. So nikiwa kazini nikapigiwa simu, nikaambiwa mtoto alilala saa 8. Na saa hii inaelekea saa 1 hajaamuka bado. Hatujui shida ni nini.
Huyu mwenye alikuwa mdogo.
Nikawaambia sasa fanyeni hivi, nyinyi mchukue tu mtoto mpeleke kwa tu hospitali yenye iko karibu, mimi niko wapi? Niko kwa njia. By the way nilikuwa natoka Soi, ndio nimepita maili 9 nateremka Mareva. Wakapeleka mtoto hospitali yenye ilikuwa karibu. Wakaambiwa huyo mtoto si wa hapa. Kitambo wakuja wapenduke tukutane sasa kwa njia. Ndio nikuje sasa nibebe huyu mtoto nipeleke wapi? Referral.
Oh.
So kitambo nifike referral kwa pikipiki, mtoto alipasi tu kwa njia. Tukiwa tu na yeye kwa mikono. Na juu sasa pikipiki nimwambia yule jamaa harakishe tupeleke huyu mtoto.
Mtoto.
Mtoto alikuja akakufia kwa njia na juu alikuwa amemwrap. Huwezi jua kama amekufa ama ako hai. Sasa mimi kufika tu hivi kupeana, akaniambia huyu hata amekuwa baridi. Huyu hayuko tena. Sasa nikawa amekufa saa ngapi? Na juu alikuwa hai.
Na shida ilikuwa nini?
Shida vile kulikuwa vile niliambiwa na daktari kwa sababu alifanyiwa Alifanyiwa uchunguzi hapo.
Postmortem.
Huyo mama nilipata tu mama fulani akaniambia fanya hivi, nataka utoe mtoto manguo, tujue mtoto amekufa aje. Sio umesema ulikuwa kazi? Nikamwambia yeye. Akaniambia chukua mtoto weka kwa hii kitanda, toa manguo. Sasa mtoto akapatikana na majeraha kwa shingo.
Ngoja, ulikuwa umemwachia mtoto mama fulani?
Mama fulani.
Huyo mama aliandamana naye mpaka usi?
Angeandamana na mimi kwa sababu pia yeye ako kwake. Ako kwake.
Oh, alikuwa anakusaidia tu mtoto during the day.
Ni ile mlango hii na hii.
Okay.
Sasa akawa ananiambia juu hata mimi niko hapa na watoto kama hawa, wewe unaniachia huyu, bora chakula ikue. Sisi ni kumpea tu chakula.
Chakula.
Sasa ikawa ni hivyo kwa muda karibu almost hiyo 2021 yote. Kwa sababu alikuwa tu mama mzuri.
So alikuwa mama mzuri.
Kwa sababu ilikuwa sasa mwezi wa 7. Na tulikuwa tumeanza na yeye mwezi wa Januari ni 2020 hiyo. Mama yao akikufa. Alikuwa amenisukuma. Lakini sasa ikapatikana mtoto ako na majeraha kwa shingo. Sasa hiyo majeraha inaonyesha amenyongwa. Amenyongwa
Nyongwa.
Vidole ya mtu mkubwa tu. Wakapima vidole yangu na hiyo yake ni mrefu, si yangu. Walikuwa wanafikiria maybe ni mimi.
Okay.
Unajua serikali ni serikali tu.
Yes, yes.
Wakanikeuka tu hapo, wakaniweka tu hapo, kaa chini, nikakaa. Referral sasa, nimeitiwa wale mapolisi wa referral. Daktari wamemuita. Sasa nikawa stranded hapo. Mimi mwenyewe akili imeruka, mtoto amekufa, sijui amekufa aje. Hakuwa mgonjwa, sijui nini imefanyika. Wakaanza maswali pale. Wamekoko mapunduki, anambia kaa chini. Nyinyi wanaume tunawajua sana, kaa chini. Saa nimeshtuka. Saa hiyo akili hata hakuna. Mtoto wangu ndio huyo ako pale. Huku naulizwa maswali.
Maswali.
Na ni watu wako serious, hata watakuchapa. Sasa sasa utafanya nini?
Na hata una majibu.
Sasa nimekaa tu chini hapo nimejihurumia. Wakanikaisha hapo kwa kitu, wakaniangalia. Iko mmoja akaambia hao watu, huyu jamaa hajui hii kifo hii. Ana habari. Hata kama mtamchapa, hata mfanye nini, huyu hajui. Sasa kidogo tena tukaenda nyuma, mtoto amepasuliwa.
What do you mean?
Alifanyiwa, wanaitaje? Unajua angekuwa msichana tungesema rape.
Sodomy.
Yeah, alifanyiwa sodomy. Na sasa kwa sababu maybe huyo mtu alikuwa anamjua. Sasa akajua huyu anaweza nisema. Juu hiyo peke yake ingemuua. Hiyo kunyongwa hiyo ndio ilikuja ikammaliza kwa sababu alikuwa ameishiwa hewa, hata akipelekwa hospitali alikuwa hana nguvu, hata aongei, hata kuinua mkono peke yake. Juu alikuwa anajaribu kufanya hivi, nikifunua anafanya tu asemi, hakuna nguvu. So tukaanzia hapo sasa, inaelekea saa 2 na tuko referral, na mimi nimeokota tu mtoto, niko na karibu sijui 250, 300, sina pesa ingine.
Sasa mtoto ndio huyo amekufa. Sasa tukakaa hapo tu. Daktari naye anasema paka ungoje. Nikakaa tu na mtoto wangu hapo kwa kitanda. Hawapeleki mochari, wanataka kwanza OB number. Ndio hao kufika saa 6 ndio akaniambia fanya hivi, tunataka ulete pikipiki ikupeleke Langas. Unajua Langas na Tali na ni usiku saa 6. Huyo mtu akasema nataka 250 kwenda 250 kurudi. Hiyo ni 500. Ule daktari wa usiku namshukuru sana mpaka wa leo. Akaniita akaniambia mimi sina shida. Mwenye alikuwa amesimamia overall.
Yes.
Akaniambia mimi nitalipa hiyo pesa. Lakini hakikisha umeenda na huyu mtu wa pikipiki na mrudi hapa.
Wow.
Tukatoka na pikipiki, mtu hata nijui mimi simjui, sasa hata tuongei. Akili hakuna hapo, mtoto nimemwacha tu hapo. Tukaenda paka hapo. Sasa kufika pale mama mwingine akaniambia, daktari mama alikuwa paka akaniambia, hatukai hapa, chukua gari tuende, tunashika kila mtu kwa hiyo ploti.
Oh.
Lakini sasa kuna ile utu. Mimi mwenyewe nikafikiria nikasema sasa watu wote kwa ploti washikwe. Haitakuwa ni mzuri. Hata kama ndio hata mwenyewe angepatikana. Lakini nikasikia na hukumika.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa
Hukuweza kuuliza huyo mama mwenye alikuwa anakuchungia mtoto?
ndio sasa hii akili itarudi baadaye. Sasa nikasema hata ukisema ushike, juu mama ndiye alikuwa ananipigia simu ananiambia mtoto niliweka kwa kiti mchana. Nimejaribu kumwangalia amuki. Yeye ndiye alinipigia simu akaniambia huyu mtoto ni kama hayuko sawa, hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Ni kama mwenye alifanya hii kitendo, sababu alikuwa kwa nyumba yangu, si ati alikuwa kwa yake. Alikuwa anatoka kwa yake anakuja anaangalia, anarudi. Sasa ni kama mwenye alifanya hii kitendo immediately tu vile alienda kuwekwa pale, na obvious unaelewa watoto kama hao. Utamwambia kaa hapo uchunge mwenzake amelala.
Kabisa.
Alikuwa ameenda kucheza shughuli zake. So ikasemekana sasa ni ngumu. Kesi iendelee. Mimi nikashinda sasa niendelee na kesi. Lakini kwa hiyo hali karibu siku 3 nikienda referral nikirudi na pesa inaongezeka mochari. Kuna mama mwingine alinishika tu mkono akaniweka chini akaniambia kaa hapa. Nataka nikwambie. Akaniambia unajua umefiwa, pole. Hata nikikuangalia uko na hasira. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Hautaweza hii safari. Fanya hivi, mtu mwenye amefiwa ama mtu mwenye amekufa, ili ufanye kesi kotini utahitajika kuwa na almost 60,000. Kwa sababu one, lawyer anatakikana. Number two, huyo jaji mwenye anaenda kufanya hii kesi lazima anakula kitu kidogo, kitu kidogo. Aya, gari ya polisi yenye unasunga nayo
Utalipa.
utalipa.
Yeah.
Mochari kila siku anadai ilikuwa sijui 500, 500 kwa siku, na tayari ni siku 3. Hiyo tayari ni 1500 na hakuna kitu ingine.
1500.
Wachaanza kufanya sijui nini ilifanyika, ndio sababu walikuwa wanasema wafanye postmortem pale. Akaniambia kataa hii kesi, useme sitaki kesi, uende uandikiwe barua na assistant chief ama polisi. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema yenyewe hata kama nitatafuta, hata akishikwa nitapata nini?
Yeah.
Juu tayari mtoto hata kama atashikwa, atashikwa tu na akae huko na akuja atoke. Lakini mtoto atafanya nini? Ataamuka. Nikaenda nikaitisha kwa polisi, wakanituma huko. Kufika huko nilikuwa nafikiria ni kitu rahisi tu. Wakaniambia hapana, sio vile unafikiria. Karatasi sasa unajua ni kwanza si polisi wa kawaida, unaenda kwa OCS. Hao mapolisi wengine hawana shughuli na wewe. OCS.
Direct.
Nikaenda mpaka kwa OCS. OCS akaniambia sisi hatuandiki hiyo barua. Sisi tunakupea tu karatasi, uende utafute lawyer town na ujue ni pesa. Sasa nikashindwa pesa gani tena? Nikatoka, nikakuja Veka House. Si ni hapa hapa kwa kona.
Vika mauze.
Kakuja hapo. Nilitumwa na kijana ya mdosi. Akaniambia kuna lawyer wetu anakuanga hapo, ukimwongelesha atasikia. Lawyer tena hataki kunisikia. Umeua. Sasa akawa mkali tena hapo. Tukapelekana mpaka nikakasirika, nikaamua kwenda. Sasa ndiye akapiga simu wapi? Langas kwa police station. Wakamwambia 1 2 3 koplo. Kulikuwa na jamaa anaitwa sijui. Akamwambia msaidie, akaona shida, huyo mtoto aliuawa, si yeye. Sasa ndiye akashuka chini. Akaniambia unajua kesi kama hii nikikupea barua na wewe ndio uliua, ikuje ijulikane mimi na wewe wote ndani.
Ndani.
Sasa sitaki. Akaniambia unajua hii barua tunaandikanga na 5,000.
Oh.
Nikamuuliza kuandika tu barua 5,000? Akaniambia eh.
Hata saa zingine tunaweza hata 10. Nikamwambia sasa mimi sina hiyo. Akaniambia utatoa pesa yenye iko. Nikamwambia niko na 2500.
500.
Akaniandikia hiyo karatasi, nikakuja tu haraka haraka nikaenda kuonyesha nani? OCS. Na ilikuwa saa 1 usiku. OCS ananiambia hakikisha hiyo story inaisha leo. Nikaenda OCS pata ameningoja, alikuwa anaitwa Nzuki.
Mm.
Nikaenda Langas, kufika Langas akanikimbilia tu, umefika? Nikamwambia yeye ndio hii. Akasaini saini hapa haraka haraka, akaniambia peleka wapi? Referral.
Referral.
Nikasema sasa hata nikienda referral saa hii naelekea saa 2.
Mm.
Kwanza hata kuingia huko ndani ni ngumu.
Mm.
Unatolewanga kama ulikuwa hapa mchana yote ukafika usiku ndio utolewe. Lakini sasa nimetoka nje. Nikakaa tu na hiyo barua. Kufika kesho sasa asubuhi ndio sasa naenda wapi? Kufika huko. Tena wachukue hiyo barua waanze kusoma.
Mm.
Sijui wafanye nini, enda kwa hiyo ofisi. Chukua hii barua enda mahali fulani.
Wa.
Wakanisungusha sungusha kitambo anipe mwili saa 12 jioni.
Mm.
Unaona?
Ukapewa mwili.
Nikapewa mwili, sanduku tumeunda sanduku hapo.
Ukaenda. Mhm.
Gari inahitajika, inatakana almost 16K hapo. Lakini nashukuru Mungu hiyo watu walichanga. Hiyo watu walichanga mbio mbio tu.
Mm.
Walichanga kiasi kwamba kwa siku moja tu pesa ilikuwa imejaa.
Mm.
Tukatoka tukaenda kufanya mazishi. So ilikuwa hivi, after kwenda nyumbani nikirudi sikupata huyo mama.
Mhm. Mhm. Serious.
Sikumpata.
Mm.
Nikajaribu kuuliza, nikapiga paka simu yake.
Mm. Mm.
Akaniambia hapana, mimi niliona hiyo kesi vile iko si mzuri. Na pia watu wamenikashifu sana.
Mm.
So nikaamua tu kutoka na hata nimeachana na huyo mwanaume.
Kutoka. Bwana yake sasa.
Sasa hapo ndio mimi nikaanza kushuku kitu. Kwa sababu sasa tumeshazika.
Mhm. Mm.
Lakini bado barua sijasoma. Mimi nilipeleka tu na nikafunga nikaweka hapo.
Mhm.
Sijasoma chenye inasema. Asi nikawa tu kwa shughuli yangu. Sasa nikaanza kushuku. Huyu mwanaume anaweza kuwa ni yeye alifanya.
Mhm.
Lakini sasa sina proof. Nitafanya aje?
Mhm.
Sasa nikaanza kuuliza, wakati mlikuwa mnakimbia na huyu mtoto alikuwa? Ati yeye alikuwa, lakini alikuwa amejifungia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Nikauliza na mbona kwanza yeye ndio mwanaume peke yake alikuwa amebaki kwa plot hiyo siku. Sasa makosa yote ikafanya nini? Ikamlalia.
Ikamwangukia.
Sasa mimi nikasema na sasa nitafanya nini?
Mhm.
Kitu yenye iko
Mm.
ni kitu yenye iko, wacha mimi nifanye uchunguzi yangu tu.
Mhm. Mm.
Ingawaje hata polisi walifanya yao wakamaliza, lakini wacha mimi nifanye ya.
Yako.
Sasa nikaanza hivyo pole pole, ikakuja tu ikastick ni yeye.
Mhm. Na we wakati ulikuwa unatoka kazini unakuja jioni, sababu ndo unakaa na mtoto wako, watoto wako by that time. Haukuwa unaona labda kuna alama, mtoto wako ana complain labda ame.
Hii kitu ilifanyika tu once. Hiyo kitu ilifanyika tu once, mara moja hivyo, na akamnyonga hivyo.
Oh.
So haikuwa ati ni kitu ilikuwa inafanyika kila siku. Ni kitu ilifanyika tu hiyo siku na akaamua kummalizia kabisa, kwa sababu alijua tu atasemwa.
Mm.
Kwa sababu ni mtu wa area na huyo kijana anamuona vizuri.
Oh.
Na huyu tayari kitendo kifanyika, huyu mkubwa alikuwa ameenda shughuli zake kurandaranda huko.
Hata hakuna jirani hata alisikia.
Jirani najua ilikuwa mchana yote hiyo boma, nakumbuka vizuri. Hiyo boma wanaume wote tulikuwa tunaenda kazi, wanabaki tu huyu mama tu na bwana yake hata alikuwa anaenda kazi ya nje saa zingine.
Mm. Na bwana yake. Mhm.
Sasa huyu mama sana sana ndiye alikuwa anabaki pale, na wengine ni wamama wa kukaa, huyu amefunga mlango, wewe uliza mtu umeenda wapi?
Mm. Yeah, exactly.
So yeye ndiye alikuwa anakaa sana sana na watoto.
Mhm.
Na landlord pia. Landlord naye alikuwa mbali kidogo kama hapo kwa hiyo studio yenu.
Mhm.
Sasa huwezi enda kuuliza landlord, oh, hao watu walishinda aje hapa.
Yes, exactly.
Yeah, so ni hivyo ndio tulikuwa. So ile hali kukuja kujua ni yeye amefanya ikawa too late.
Pole sana.
Sasa ndio nikakumbuka, ai, na kabla nifanye. Hicho nilikasirika, nakumbuka vizuri. Nilikuwa nimeamua na nifanye revenge. Lakini sasa nikasikia sauti ikiniongelesha, usifanye kitu kwangu. So ikanituma kwa hiyo karatasi kusoma. Sasa ndio nikakaa chini, hiyo ni kitu almost 1 month. Sasa nikakaa chini nikaanza kusoma hiyo karatasi. Ndio nikakuja kuona kumbe hii karatasi si ati ni kuandika tu, ni kiapo.
Oh.
Ni kiapo nilifanya. Hiyo kiapo inasema the following person mwenye ako kwa hii karatasi, majina yake iko above, picha yake hiyo wameweka picha, namba ya kitambulisho, namba yangu ya simu, place penye nimetoka, Mahali ninaishi mpaka penye nafanya kazi na mwenye amenihudumia.
Eh? Mhm. Mm.
Inasema for the following, amekubali kuacha kesi kwa koti zote Kenya, hawezi fanya kesi tena kulingana na hii kesi moja unless ingine, na ikifanyika yeye ndiye atashikwa for 40 years.
Mm. Oh.
Utakuwa umekeuka mkataba. Sasa ndio nikaisha nguvu.
Ala.
Sasa hapo nikawa nimefungwa mikono.
Mikono na miguu.
Huwezi mfanyia chochote hata kama unamjua. Sasa ni kuchukiana tu, utamfanyia nini? Na polisi asisikie, ingawaje yeye ajui, lakini mimi sasa ndio nimejijulia tu, nikasema kai, alikufa hivyo na nimefungwa mikono hivi.
Hakuna kitu. Mhm.
Sababu hiyo inasema ukipatikana tu umeleta violent na we mwenyewe ulikiri ukasema nimekubali, ukaenda ukasika kwa amani.
Mhm. Mhm.
Namba 1 mwenye alikushikia hiyo karatasi ashikwe plus wewe na yule polisi mwenye alikusaidia, nyinyi wote wapi? Sasa mimi nikaona pata niletee tu watu kazi na ni wakubwa wako na pesa kuniliko mimi, ndio ndapa nikaacha.
Ndani. Wachane na.
Sasa tumeishingi hivyo, sasa machungu ikanishika, nikahamia mbali na yeye. Lakini in fact yeye ni rafiki ya ndugu yangu, walikuwa wanafanya kazi za malori hizi, kwenda kuleta mahindi sijui Lodwar sijui wapi hizi mahindi ya.
Mm. Oh, mm. Mhm.
So mimi nikaona huyu nikikaa na yeye, kabla hata nitoka hapo kuna kitu ilifanyika.
Mm.
Ndio unasikia uokofu ama Mungu ama neno la Mungu ni msumeno.
Mm.
Kuna kitu ilikuja ikafanyika pale. Kuna msichana mwenye alikuwa na date na huyu jamaa, na alikuwa mwanafunzi, alikuwa sasa amemaliza high school, ako college.
Mhm.
Sasa kuna kitu ilikuja ika happen kwa kanisa yetu.
Mhm.
Huwa yaani kwa kanisa hatuwezi kataza mtu kwenda.
Mm.
So nikawa nimekaa, akakuja kwangu.
Mhm.
Na mimi tayari najua bwana yake ndiye alifanya nini. Challenge ikaanza kunishika.
Mm.
Akaniambia mimi niko na shida.
Mhm.
Tunasikia wewe kwa kanisa yenyu wewe na mchungaji wako huwa mnasaidia mtu kuencourage, kuombea mtu nini.
Mhm. Mm.
Nikamwambia ya huwa inafanyi.
Inafanyika.
Akaniambia ndugu yangu ni mwizi. Ndugu yangu mdogo ako nyumbani, alishikwa na ile kushikwa, alishikwa red-handed na vitu.
Mm. Mhm.
So kesi yake imekuwa ngumu.
Mhm.
Tunaweza fanya nini hii maneno iishe?
Mhm. Mhm.
Mimi nikamwambia unajua wale watu wanaona huyo kijana ni guilty, ni watu wenye walifanya nini, waliibiwa na pia polisi, lakini Mungu haonangi guilty.
Mm. Mhm. Mhm.
Mungu yeye anakuanga na rehema, huwa anaokoa watu.
Mhm. Amen.
Kama aliokoa Saul akiwa anaua watu akaleta kukua paka Paul, kuna uwezekano anaweza change mind ya huyo kijana.
Amen. Mhm. Okay.
Sasa mimi ndio huyo tena, nikijua vizuri bwana yake amefanya nini, ameua, na tena siwezi mwambia, wataachana.
Mm.
Na si Biblia inasema usiwe mmoja kati ya watu wenye watafurukanisha ndoa ya mtu ama watu wapigane kwa sababu yako.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nikawa tu nakufa na hiyo maneno, nikawasaidia hivi.
Exactly. Maneno.
Hata huyo kijana nasikia alikuja kutoka after kuombea hao na kanisa huko, akaenda akawa successful, akatoka.
Mhm. Mhm.
Mpaka wa leo bibi yake hajawahi jua bwana yake ndiye alihusika, ingawaje mimi najua na siwezi mwambia.
Mhm. Oh.
Yeah.
Mm.
So hiyo niliacha hivyo nikasahau, niseme tu nilisahau.
Pole sana Augustine kwa yenye alikupata, but tukimalizia niko na swali ningependa kukuuliza.
So
Hasa venye you are born again, unajua Mungu, umepoteza mke wako, umepoteza watoto wako, saizi umebaki na mtoto mmoja peke yake.
Mmoja kwa watoto 5.
Ushaifika mahali ukauliza Mungu maswali?
Ya maswali huwa inakuja, lakini tena unafika mahali ya maswali inakuwa na limit, kwa sababu huwezi uliza leo, uulize kesho, uulize kesho kutwa.
Mhm.
Inafikanga mahali unakata sasa, unasema lenye litatokea likuwe hivyo.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu najua yeye ni mwaminifu, licha ya kuwa vitu imefanyika hapo mbele, niko sure na niko na imani ingine haiwezi fanyika tena, kwa sababu maybe nilikuwa sijui, maybe sikuwa nimejitambua, maybe naweza sema hivyo, lakini kwa sasa sioni, nasema kwa imani sioni kama inaweza fanyika tena.
Mhm. Amen. Mhm. Mhm. Na kuraise mtoto as a single father iko aje?
Ni vigumu sana kwa sababu ilikuja ikahappen wakati ingine anakuja analia mchana, na ni nini?
Ati watoto wananiita shule motherless. Watoto wananiita nyumba huko hivi hawajaiona mama yangu. Wakati wanaita wanafunzi wa maparents, wewe ndio unaenda sasa hivi unachelewa ukuji, umeenda kazi, maybe umeenda kazi ya nje huko mbali, umelala na huko, siku yenye wazazi wanafaa ukue, wewe hauonekani.
Mhm.
Sasa ikawa ni challenge kumconfuse.
Mm.
Licha ya kuwa alikuwa anaelewa, lakini ilikuwa inasumbua. Hata saa hii tunasumbuana naye.
Mhm.
Sasa hivi naongea hivi ametupa uniform, haijulikani iko wapi. Alisoma tamu tu alisoma wiki 2 peke yake. Hii tamu saa hii tunajaribu kupishana na yeye. Ikafika mahali watu wakaniambia ukilazimisha huyu mtoto, vile unasikianga mtu amejinyonga amefanya nini, mwachie nafasi kwanza, hata kama ni nini utamuongelesha polepole, maybe next year anaweza rudia the same class kama atakubali, na kama hawezi kubali, hayuko hata form, ako ni grade 8.
Mhm. Atakubali. Ako form ngapi? Oh, ako grade 8. Mhm.
So nilikuwa nataka tu at least hata kama pesa itakuwa kidogo, akifika tu hata hiyo grade 9, kwa sababu naona huko mbele itakuwa ngumu kwangu, kwa sababu kipato ni kidogo, kazi yenye nafanya ifiki huko.
Mm. Mm. Atafika.
So nikaona at least afike tu huko, alafu Mungu mwenyewe achukulie mbele, kwa sababu sasa kumwenda kumwarasa uchape ufanye nini haisaidia yeye, kwa sababu namba 2, unajua watu wenye tumeishi hivyo single, alafu maybe umepata vile mimi nimepata mtu juzi hapa
Mm. Mhm. Oh, at least umepata.
so inaweza kuwa njia moja wanaweza kuwa hawaelewani na mwenye ako kwa nyumba, na wewe ingilia tu pupu pupu umefanya nini, mpaka uende kwa utaratibu.
Aha. Na kijana. Mm. Mm. Mm.
Ndio kijana yangu siwezi mshikia mkono hadi ni mzuri.
Mm.
Kijana yangu anapenda sana sana pa kumshtue.
Mm.
Si hata ukimpea tu mawaidha fanya hii fanya, atafanya tu, lakini singine paka lazima ukuwe mkali.
Mm.
So that is why unaona maybe alifanya makosa ama kuna vile alifanyika kitu ilifanyika, wakawa sasa wanakorofishana, na hawezi kuja kuniambia juu anajua obviously akiniambia kuhusu kitu kama hiyo, na hata mimi nitakuwa mkali kwa sababu umefanya makosa.
Mhm. Oh. Mhm. Umefanya makosa
That is why sijauliza bibi nini inafanyika kati yako na mtoto, kwa sababu pia yeye naye atajihisi vibaya, ni kama nimemdhulumu kusema yeye anatesa.
na mtoto.
Licha ya kuwa kijana naye ukimuuliza anakuambia hatukai vizuri sijui nini, vitu kama hizo.
Mm.
So hapo ndio changamoto iko.
Na kazi unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi real, huwa nafanya tu vibarua.
Mhm.
Lakini sana sana hii yenye huwa napenda na ipatikani ni hiyo ya landscaping, kwa sababu landscaping ndio naona kabisa ndio kazi najua.
Mm. Mm.
Hizi zingine ni kufanya tu mijengo wapi, kazi ya kuenda na kuishi.
Mhm.
Lakini hii ya landscaping ni mzuri, lakini shida huwa haipatikani kwa urahisi, kwa sababu unaweza fanya kama leo na utakaa hata maybe hata miezi kadhaa ama mwaka ndio usikie tena ingine imetokea.
Yeah.
Juu si rahisi upate.
Mhm.
Hapa Eldoret ni ngumu.
Mhm.
Maybe ikipatikana ni once.
Yeah.
Iko na pesa mzuri lakini haipatikani. Hiyo ndio stress.
Mhm.
Hizi zingine ni za kujikimu tu hapa na hapa.
Mhm.
Huwa mtu anasema kazi yenye unafanya yani si ya kuweka hata pesa.
Mhm. Mhm.
Ni ile from hand unaweka kwa mdomo na kesho unatoa.
To mouth. Mm.
Unapata hata hiyo wiki moja tu ukikosa kuenda kazi siku mbili itakuadhiri.
Mhm.
Huenda hata utakosa kulipa nyumba.
Mhm.
Kwa sababu sasa ni kidogo na unafaa uitunze mwenyewe, ujicommit.
Mm.
Umechoka, umefanya nini, ni lazima utaenda. So hivyo ndio kunaendanga.
Mhm. Kama kuna mtu anatutizama na maybe angetaka sana kukusaidia, anasema sababu nimesikia vibaya ukisema ungetaka tu mtoto wako afike maybe grade 9, but najua labda kuna mtu anatuona na maybe angetaka kuwa a blessing to you. Maybe wewe ungetaka kusaidiwa namna gani?
Hapo sijaweka limit, lakini kwa ukweli ningependa sana aende mbele.
Kabisa.
Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza asome kama watu wengine.
Aende mpaka university, college. Amen.
So kama kuna mtu anaweza taka kunisaidia, nitapeana namba yangu ya simu, na kama kuna mtu ataniona asikize hiyo story na vile itakuwa,
Atasoma. Ya simu.
Amen.
Yote itakuwa mzuri.
Hata wakipata kazi ya landscaping, kazi yoyote unafanya.
Hata kama ni kazi landscaping yoyote mimi nafanya. Mimi nafanya kazi yote. Regrets unajua ziko, lakini saa zingine unafika mahali unasema hata nikiregret imeshafanyika. Kwa sababu regret ya kwanza ningesoma. Number one. Number two inakuja kwa sababu mama yangu angekuwa karibu na mimi. Ingawaje hata saa hii yeye pia nilimpoteza.
Pole.
Walikufia mwaka moja na bibi. Bibi akikufa 2020 mwezi wa 3, yeye naye akitoka matanga ya bibi naye akakufa mwezi wa 4.
Yes. Oh, pole.
So walifuatanisha hivi. Sasa hata sikuwa na mtu wa kuchunga mtoto. That is why nika haya yule mama. So hayuko na mimi, lakini yeye kwanza angekuwa karibu na mimi. Kwa hiyo wakati ningekuwa, sababu najua niko sure hata ripoti kati yangu pata inasoma, hata nikienda nionyeshe mtu, I think ningekuwa best there is kwa sasa, kwa sababu nilikuwa mtu mwenye napenda masomo.
Wow.
In fact ilinisumbua, ilifanya nikaumia mpaka niende niingie kwa ulevi nifanye nini, ingawaje sikuwa najua nikiingia kwa vitu mbaya ni mimi ndio nitaumia. Hapo wakati nakumbuka nilikuwa kijana mdogo, so nilikuwa najua maybe nitaingia kwa hiyo vitu ndio mzee asikie vibaya niite, lakini ikawa ni hivyo, kwa sababu obvious niseme tu watu wenye wako kwa ndoa second marriage ni ngumu sana. Ndio ni wachache sana wanafanikiwa kwa watoto wenye huyo. Unajua sasa hapa ni two lives zimekutana, mama ametoka huku na mtoto yake, wewe papa umetoka huku na mtoto yake ama watoto yako, mmekuja mmeweka pamoja.
Yes.
Obvious kuna challenge, na challenge ikitokea aidha mtapigana kwa hiyo nyumba ama tena mtakuwa separate.
Yes. Yes.
Lakini sasa unahakikisha umeweka yote ikuwe level, bibi asione umemwendea vibaya, mtoto naye asione kama unamlemea. Hawa watu wote unaweka pamoja, kwa sababu huwezi kaisha mtoto mbele ya mama.
Yeah.
Unakaisha mama kivyake,
Na mtoto kivyake.
unakaisha mama kivyake, nini mtoto kivyake, unamwambia hii na hii hapana.
Yes. Makosa.
Kwa sababu nilikuja kuangalia kijana yangu akona ile, alikuwa na akona ile tabia ya kutaka sana, yani awe ni kama sijui yeye anataka mtu fulani. Umeelewa?
Unamaanisha nini?
Namaanisha yani niliona hii ni mara ya pili. Kunaye mtu nilikuwa naye first time hawakuingiana, ikafanya akatoka, lakini kutoka kwake sikuelewa vizuri, lakini kakuja nikaambiwa chenye kimefanyika hapa ni kijana
Oh. Oh. Pole.
hakupenda sana, so nikana kwamba alikuwa selective.
Oh.
Sasa hata huyu pia waingiani.
Oh.
Sasa alikuwa nikana kwamba yani kwa ufupi anataka yeye akuambie mimi nataka mama fulani akae hivi na hii.
Yaani yeye ndo anakuchagulia bibi.
Sasa hapo unapata ni ngumu kwa sababu yeye hawezi nichagulia, kwa sababu sasa si maisha ni yangu, na pia siwezi ishi hivyo bure kwa sababu yake.
Exactly.
Namba 2, mama akiwa kwa nyumba hapo, namba 1 yeye anapata usaidizi, kwa sababu sana sana yeye, mimi nikienda for example, sana sana mimi nafanya kazi za hoteli, unapata yeye ndiye ana, sababu ni mtu mkubwa, anajipikia nini na nini, ile kujipikia hiyo saa hii simeisha. Saa hii sasa anaitwa imeiva, kuja ufanye nini?
Kuja ukule.
Kwa sababu sasa ngaji anakula vizuri yeye mwenyewe, lakini kuna regrets. Ningekuwa na mtu wa kunipigia, ningekuwa at least na wenzangu. Unajua ni mtu alikuwa na watu wake, alafu akatokea tu safari moja amebaki. Na pia nilikuja nikaona ako na zile mawazo, so ile mawazo nikajua maybe nikileta mama karibu ampembeleze, atakuwa ya kumuongelesha, akweko na ule mwingine, ule mwingine akuja patikane baadaye, ni hivyo atakaa vizuri kuliko vile anakaa peke yake, kwa sababu nilipata performance yake ikakuja tena ikashuka, kwa sababu ukiuliza mwalimu ukimuita anakuambia huyu mtoto sana sana anakaanga peke yake.
Peke yake. Amuongeleshe. Nashukuru. Ya shule. Oh.
So ile kukaa peke yake hiyo inafanya loneliness, mpaka sasa anakuwa ako na hasira kila wakati. Hata nikawa sasa nimeanza sasa kuitwa kila wakati, kuja amepigana, kuja ni kama ile tabia yenye nilikuwa naye kidogo imemfanya nini, imeingia ndani yake ya kupigana pigana hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kupigana zaidi, na yeye shida yake ni moja, hajui kupiga mtu, atakupiga na mawe, atafanya nini.
Oh. Okay. Okay. Oh.
Sasa hiyo vitu kidogo mama akiwa ikawa imerudi chini, kwa sababu sasa ako under control.
Sasa hiyo ikafanya sasa ikanichochea mimi kufanya kutaka wakuwe na mtu karibu. Kwa sababu saa hii unaona niseme ni Gen Z.
That's okay.
Na hii Gen Z groups zinaharibu.
Yes. Yes.
Yeah. Unapata groups zenye alikuwa ameanza kutembea nazo, unapata kila jioni hapo nje unapata wamekaa tu vijana fulani. Sasa hiyo group saa hii kwa sababu sasa kuna mwenye anamsongea kabla, wewe toka huku enda uoke hivi.
Hakuna.
Unajua tu vijana hao wakifika mahali wanataka hata kuoka lazima msukume. Sasa hiyo unapata sasa zingine hajaoka na ananidanganya ameoga. Lakini sasa mama akiwa karibu ilikuwa rahisi, anaambia yeye ameoga.
Inakuwa rahisi.
Sasa ndaamini kwa sababu aliona ya.
Alioga. Thank you so much, Augustine.
Yeah.
Nataka uzungumze na category ya watu mara tatu, alafu ukimaliza unaweza peana namba yako. Anybody that really wants to support you can support you. So the first people I want to speak to, ongelesha kijana mwenye ni mlevi na anaona labda hawezi toka kwa huo ulevi. Nothing good can come out of that person.
Okay.
Yes.
So chenye mimi nasema kama unaniona ama kama unatasikia whatever, chenye naweza sema ni kwamba hakuna kitu haiwezekani. Kwa sababu mimi nikiwa nimekaa, nilikuwa nakaa nikisema for example mimi kivyangu nilikuwa nikisema bangi siwezi acha. Kwa sababu nilikuwa na ile believing za ujinga. Naweza sema ni believing za ujinga kwa sababu huwa nilikuwa nasema bangi inasaidia mtu, pepo haiwezi mkaribia. Unaona? Ya pili, bangi inasaidia mtu afanye kazi kwa bidii. Lakini nikafika mahali yote nikapata ni ujinga kwa sababu ilinigharimu.
Ni ujinga.
For example mimi ilinigharimu, sitaki wewe uende penye mimi nilienda. Number one chenye mimi nitakwambia, uvutaji ama ulevi ama sijui whatever, hiyo ni tabia. Na si ati kwa sababu ulisaliwa. Wengine walianza kusema unajua hii ni vitu ya maybe ya familia, family curses, whatever. Hapana. Hii vitu ni tabia, na kawaida tabia upatilika. Hakuna mtu mwenye, kwa Biblia hakuna mahali penye nimesikia wakisema unaweza saliwa tu ukiwa mlevi na ukawa mlevi. Biblia inasema so long as umekiri na ukakubali kwamba Yesu anaweza, inakubadilikia.
Amen.
Kwa sababu hata mimi na kusema kweli naweza confess hata mbele ya hii kamera kwamba mimi sikwenda kuombewa. Mimi nilifanya uamuzi mimi mwenyewe. Nakumbuka iliniuma sana mpaka nilikuwa nafika mahali ile kukohoa kila wakati. Unakohoa puhu ile ni kama mtu mwenye ako na TB, lakini ni sigara na bangi. Sasa nikafika mahali siwezi ambia mwenye ananiona afanye vile mimi nilifanya, kwa sababu ilikuwa ngumu kwangu.
Yeah, exactly.
Mimi nilienda nikajifungia kwa choo siku nyingine. Nikijifungia kwa choo nilikuwa na vitu nne, niseme tano. Nilikuwa na sigara, nikawa na pombe, nikawa na bangi, nikawa na kiberiti. Hizi vitu zote tena penye nafanya kazi. Sasa nimeamua nataka kuacha.
Yes.
So nilienda kwa hiyo choo, nikakunywa pombe, ikaisha, nikachukua hiyo chupa, nikaweka hapo kidogo, nikaacha kwa chupa. Nikavuta sigara, nikaacha kidogo. Nikavuta bangi, nikaacha kidogo. Kisha sasa hizi vitu zote zenye zilibaki nikazisanya pamoja, nikamwaga kwa toilet.
Choo ndani.
Kwa sababu niliamini nikifanya hivi itawezekana. So wakati nilimwaga hizi vitu zote na nikasinenea. Na unajua sikuwa mwokovu. Nikasinenea nikasema sasa juu nimeamini hivi, nikifanya hivi itafanyika. Nikaambia pombe, pombe wewe. Ka number 1 umenifanya mimi nimetorokwa na watu. Number 2 nakaa mtu chizi kwa sababu walikuwa wananiitanga Shaggy Man. Nywele inakaa tu huko, mawani, goggles inakaa tu hivyo. Na nilikuwa napenda hiyo jina sana. Ukiita Shaggy Man nasema ya nakubali. Unaona? So nikasema na juu umenifanya mimi nimebadilika, maisha yangu ni mbaya, hata wasichana wanipendi. Kama singebadilika singeoa. Sikuwa hata na girlfriend.
Yeah.
Imagine unakaa almost 1 year bila bibi, bila msichana. Na uko tu, hata ufili ni kama uko mbaya ama uko aje, uko tu. So hizo vitu nikasinenea na nikamwaga kwa choo, na in fact nikasiflash baada ya kuiendea choo.
Oh,
Yes. Nikasiendea choo na nikaflash, nikasema vile imeenda hivyo, amen, sitawahi tena.
utawahi tena.
Hey.
Na ikaisha hivyo. Ingawaje sasa ya sigara ndio ilinisumbua almost 3 months. Sababu nilikuwa nikiona mtu akivuta sigara natoroka. Juu akinifikia tu nitachukua. Yaani ina nini tu, ni kama sijui kama mai kula mchele ama githeri yenye imekauka bila supu. Alafu saa 8 mchana na una maji ya kukunywa. Yaani ilikuwa inasumbua. Sasa ikawa tu ni kutorokanga hivyo mpaka nikakuja nikazoea. Saa hii nimekaa 10 years bila hiyo vitu.
Wow.
Na ndio hiyo huo ni uamuzi.
Wow.
Ndio maana naambia ule mwenye ananiona kwamba hii ni uamuzi.
Okay.
Usipofanya uamuzi ulio sahihi, utabaki pale. Nasikianga watu wakisema sigara ni ngumu kuacha. Wewe acha tu style yenye utaacha, utakufa. Hata mimi sikukufa. Ingawaje inaumiza, lakini utabaki ulivyo.
Amen.
So pombe ni mbaya. Madhara ya pombe, sigara, nini na nini, wachana nayo.
Yeah.
Inasumbua, inakosesha mtu heshima, na hata mimi inaniuma kwa sababu sigara na pombe ilifanya, bangi pia ikafanya nikafukuzwa 2 times kazini. Kazi yenye ningefanya nifanye vizuri, unafukuzwa kwa sababu tu unavuta bangi. Si ati umekosa nini, kwa sababu tu yule mtu amerealize unavuta bangi.
Yes.
Anaona wewe ni threat kwa familia, anakufukuza.
Wa. Wa.
So iliniuma sana, so achana nayo.
Number 2, nataka uongeleshe watu ambao mwanaume ambaye amepitia through loss. Loss ya bibi, loss ya watoto.
So chenye naweza sema ni kwamba kwa maisha kuna kwanga na kupanda na kushuka. Kwa hivyo usifike mahali ukaisha nguvu ama ukaona umefika mwisho. Na usije ukajiuliza swali yenye mimi nilikataa nikasema sitawahi jiuliza ati why me. Ukijiuliza tu why me, hapo ndio depression itatokea, magonjwa mingi tu ya sukari, sijui roho kuchemuka, hiyo vitu itatokea hapo. Chenye wewe utafanya, maybe ukitaka kufanya vile mimi nilifanya, unajua mimi nilifanya aje? Mimi nilifanya hakuna kitu ilifanyika. Nikafika tu mahali nikasikia tu sauti ikiniambia jifanye tu hakuna kitu huwa inafanyika. Na ukifanya umesahau na uache kuongelea. So mimi nakaanga tu number 1, na hata ukiuliza watu wenye nakaanga na wengi hawajui. Yaani wananiuliza, hey, wewe ukaje? Yaani uko na nguvu. Hata nakumbuka vizuri bibi akikufa, by the way, nilikuwa naenda gym. Naenda kuchangisha, napata nainua hizo michuma tukicheka nao nini vitu kama hizo. Na naenda kuchangisha mpaka wananiuliza wewe unakaa aje? Kausa aje? Yaani wewe uko na matanga, mtu ako moja ama mtoto ako moja amekufa, lakini bado umekuja tunacheka na wewe, hata unatufunza kuinua chuma, wewe unakaa aje?
Tukunua chuma.
Nikamwambia sasa mlikuwa mnataka nikae tu chini nianze kulia tu, woi nimefiwa, kujeni. Haitafanyika hivyo. Chenye kinafanyika ni kujitia nguvu na waambie Mungu akupee, akuonyeshe chenye unaweza fanya. Kwa sababu sasa mimi nilifika mahali nikamwambia Mungu, uzuri hii vitu yote imenipata nikiwa mwokovu. Yeah. Mingi imefanyika nikiwa mwokovu. Sasa nikajiita mkutano, nikaambia Mungu, angalia sasa niko kwa junction, katikati ya junction.
Yeah. Yes.
Sijui niende east, niende west, south ama north. Wewe mwenyewe nionyeshe njia, kwa sababu sasa pia kuna matusi.
Njia.
Utatusiwa hata kwa kitu yenye hujui. Wengine waliniambia, oh, kanisa yako maybe ndio imetoa sacrifice ya watu. Wakafika mahali wakaniambia, ama uliona mtu akakudanganya utoe sacrifice upate utajiri.
Oi.
Wengine wakaniambia, oh, sijui ulifanya uchawi yako sijui nini ndio kaacha sijui nini. Lakini mimi nilishukuru Mungu kwa sababu wani Biblia inasema kama umeokoka na hujatusiwa, hujaambiwa ama ile kudhihakiwa, wewe hujaokoka.
Okay.
Haki ni ukweli. Biblia inasema vizuri sana. Hata kuna verse yenye najua, lakini kwa sababu ya muda,
Yes, yes.
inasema yoyote mwenye amebatizwa akazaliwa mara ya pili na akakiri Yesu ni Kristo ni mweza, hawezi kaa ile maisha ya furaha tu kuchekacheka. Hakuna. Ukipata huyo mwenye anakaa tu vizuri, huyo nini na nini, achaokoka vizuri. Lakini kama umeokoka tu vizuri, lazima shetani akutesa kidogo ndio wokovu yako ijulikane.
Amen.
Unaona? Huyu mtu lazima akutusi ndio Mungu aone utareact aje. Kwa sababu hiyo reaction yenye utareact mbele ya watu, hiyo ndio inaonyesha vile umesimama na Mungu.
Yeah.
Kwa sababu wengine Nimeona wengi hata mababa zangu wengine alikuwa anasema nitatoa hii wokovu niweke chini nidili na wewe, nikishamaliza alafu nivae.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini mimi sio hivyo. Kwa sababu kama nikupigana nilikuwa najua.
Wow. Mm.
Nilikuwa najua mpaka tunaweza enda penye unataka, lakini iliisha. Hata siku hizi mtu akinikosea nikifikiria hata kufanya nini, nasianga tu hiyo mikono imeisha nguvu, niko tu hapo.
Yote. Mm. Mm-hmm.
Hakuna kitu naweza fanya. Hii inamaanisha yani Mungu ameniingia kabisa.
Wow. Mm-hmm.
Siwezi fanya kitu kingine.
Amen. Ongelesha kijana mwenye hajaokoka.
Sasa kijana mwenye hajaokoka naweza kuambia hivi. Unajua kila kitu inakuanga na time yake.
Yes.
So imefika wakati wewe mwenye hujaokoka ule, najua hujaokoka ndio unaenda wewe ni mlevi kama vile mimi nilikuwa, uenda wewe si mlevi lakini hujaokoka.
Mm. Yes.
Unajua kuna vitu mara tatu. Kuna watu hawezi elewa kwamba kuna makosa na dhambi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna makosa na dhambi.
Yes.
Dhambi ni tofauti na makosa.
Mm-hmm.
Unajua mtu atakwambia umeiba ni dhambi.
Mm. Yes.
Mtu atakwambia wewe ulipigana ni dhambi, lakini dhambi ni tofauti na makosa.
Ni dhambi. Okay.
Unaona? So unaweza pata wewe hujui chenye unafanya. So usione tu kila kitu ni dhambi.
Mm-hmm.
Kuna makosa yenye inaweza rekebishwa na kuna dhambi.
Yes. Yes. Yes.
So chenye mimi na kuna vitu mbili unafaa ufanye.
Mm.
Kuna njia mbili, na hizi njia mbili ni lazima mwanadamu upitie.
Okay.
Aidha uchague Mungu ukae vizuri, ama uchague shetani na ukae vile unataka.
Yes. Vile nataka. Okay.
Unajua Biblia inasema usipokuwa mtu wa kukubali Mungu na kutolea Mungu mwili yako nini vitu kama hizo, utatolea shetani.
Mm.
Na utatolea shetani aje?
Okay. Mm.
Utatolea shetani through magonjwa.
Yeah.
Ya pili utatolea shetani through jela huko, ama kama si hivyo utatolea shetani kwa vitu senye, yani vitu tu yenye haieleweki.
Mm-hmm. Mm. Ukweli.
Lakini ukiwa unatolea Mungu, Mungu anakuprotect kwa kila njia.
Amen.
Kwa sababu mimi naweza sema ukweli, tangu niache ndiyo sina kitu, lakini naishi kama mfalme, kwa sababu vitu mingi yenye ilikuwa inafanyika, vitu vingine ni ujinga, na hakuna habit yenye ipatilikangi.
Mm. Amen. Mm-hmm.
Hivyo ndio naambia mtu, hakuna habit yenye unasema oh, hii yangu ni permanent, papa yangu alikuwa anapigananga, sasa hata mimi imenikujia.
Yes.
No, hiyo ni tabia, na kama ni tabia inabatilika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Yeah. So batilika saa hii before uanze kuhandle.
Wow.
Unajua saa zingine Mungu huwa anafanya kitu kidogo uteswe upatikane na shida ndio mkumbuke. Lakini wewe unaona si Mungu, ni shetani.
Mm-hmm. Yes, yes.
Hapana, kuna Mungu pia anakujanga. Sana sana kuna watu wako na vipawa huko nje.
Yes.
Unaweza kuwa unafuatwa na Mungu, unapatwa shida na hii na hii, kubali safari moja uone kama utapata hizo. Na hizo vitu huwa zinafanyika mara mingi kwa watu wenye waliokoka wakaacha Injili.
Amen. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Asanteni sana kwa kunisikiza.
Peana namba yako, Augustine.
Namba yangu ni 0796732649. Narudia
Yes.
0796732649.
Wow.
Yeah.
Aki, asante sana. Thank you for sharing your story.
Asante pia. Asanteni.
Nafurahia sana kuwa na wewe hapa and I believe all is not lost. God atarudisha miaka yote iliyoliwa na nzige and he is a faithful God.
Yeah. Yeah. Yeah.
Endelea kumwaminia, endelea kumtumainia, endelea kumpenda. Najua umepoteza, lakini I know God is watching and he shall restore.
Yeah. Yeah.
Na kazi utapata.
Amen.
Utapata kazi na kijana yako atasoma, atasoma mpaka mwenyewe ushangae.
Okay. Amen.
Amen.
Mimi nafurahi.
So thank you. Asante sana. So thank you so much, guys, for watching this amazing story. I have been your host, Lydia Kamano, host Talk It All. Until next time, it's a bye-bye from me, Lydia.